Ati uliweka 10 chini. Hey, bro, ile kelele nakuwa nimekupigia kwa masikio, huwezi weka chini. Nakuanga hapo hivi ukipewa threats, usijaribu kuweka hiyo weight chini, usijaribu.
Mm.
Mm.
Usijaribu. Weka umechoka, ishikilie hapo juu, kaya hapo uchote hewa.
Mm. Mm.
Tuende, sijui si kila mtu ako kwa gym kujenga muscle.
Mm.
Fuck that shit. Kila mtu ako kwa gym kujenga muscle. Acha kuniambia bullshit kaa hiyo bana.
Yeah.
Mm.
Ati una advise wasee alafu unaona msee kwa comments ako, you know, it's not everyone who has the same goals as you in the gym.
Mm. Right hand peke yake ama zote?
Right hand the dominant. So I now have to teach myself kubrush meno na hii.
Mm.
Man, shughuli kuwai pass na hii ingine bana. Bro, ushaijaribu kuchange mkono na wai pass na.
Una feel like
Eh, hiyo ni hard.
Una feel ni kama ni msee mwingine.
'Cause tayari 'cause kitu pia Iko Nini episode 510, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na tuko na Gachau Njoroge round 2, sindio?
Yeah.
Ting tang.
Of course kama ujui Gachau ni professional bodybuilder, professional boxer, gym instructor, fitness consultant, trainer.
Mm. Mm.
Alafu ile time ameamua hainui chuma na kwaga electrical engineer. Akiamua kuweka chuma chini ya make his father proud, eh?
Yeah.
Niaje buda?
Niko mzima.
Mm.
Yeah.
I'm grateful
Mm.
Okay.
to be back.
Yo mic tu ndio ipush close jo, uko mbali nayo. Yeah.
Not that.
So umekuaje?
Very nice. Nimekuwa mzima na push bana.
Mm-hmm.
Kuna kulegeza.
Yeah, alafu ukitaka kujua vile uko influential jo, unajua uliniambia nifunike treadmill, nikaifunika jo na nikaenda gym jo. Unajua sijaitumia kwanza hiyo time.
Sasa treadmill sasa. Now that I'm back sasa, it's time to donate it sasa.
Yeah.
Yeah.
Azi si donate lakini.
Oh.
Na need pia kudo the steps at least for my cardio.
Yes. Yeah.
So bado naihitaji for that, but asante jo. Nilianza, I think nilipelekwa na ule boy anaitwa Eric Eotwe. Yeye ndiye alinibaki amenifikisha gym. I think after tubonge, 'cause pia nini, alafu sijai look back. I think this is my fifth month saizi nimekuwa nikiendaenda, yeah.
Yeah. Niko sure umepata some growth ka waist kana belt unakaza kidogo.
Yeah.
Yeah.
Kumekuwa na hizo majuzi pia nimeenda wakachek hizo nini, wakanotice nimereduce body fat. Yeah, so imekuwa tu ni polepole tu. Yeah.
Ah, kwa hivyo it's ni positive influence anyway.
Yeah, ni positive, ni positive.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Pia meals,
Na
Chakula.
unajua siku hizi msee anajiita functional feeder.
Siku hizi Mwafrika ukimwambia ati anakula mango ashajiita functional food. Kidogo kidogo unamsikia amekuwa professional kazi.
Sasa hiyo ni chai.
Sasa hiyo ni poa sana man.
Chai iko part ya nini? Functional feeding.
Chai.
Siku hizi sichukui chai.
Chai.
Hapana.
Oh.
So siku hizi mimi instead of chai, nikipata hiyo aji ya chai mukunywaga ni soy milk.
Mm.
Kusoi nili musomaga nini zake, naonaga like ni cup ya 100 ml ni 45 calories, yes?
Sijajua hiyo mambo. Soy sijaiangalia sana. Unajua sana mimi kama functional feeder sasa.
Yeah.
Kuna mahali huwa napatana na soy, but for people who are doing it for the lifestyle ni allowed.
Yeah.
Mm.
So weka functional feeder, breakfast waga nini kwanza? Hakunaga kitu yote ya kukunywa?
Mimi hata sinanga breakfast. When you're a functional feeder you just have meals. Meals, meal 1, meal 2, meal 3, meal 4 hivyo.
Yeah.
Yangu inakuanga ni simple.
Mayai.
You got it. Mayai 10 boiled, nazitoa egg yolks, egg yolks kando naweka egg whites hapo. Na rice gram 250. Hiyo niteremshanga tu na brewed coffee. Hivyo tu.
Bila sugar, of course.
Bila sugar. Lakini unajua sasa ina bulk. So kuna time unajipatanga hii coffee imepita kiwango hivi una spice kidogo, but ni time na bulk.
Yeah.
Hizo sasa nitakula kitu 7 hapo asubuhi. Niende gym nifanye shughuli yangu bla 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 bla. Saa 6 tena niko kwa sahani. Sasa from there zinakuwa ni meals tatu zinafanana. 250 nyama na 300 rice.
Hii 250 inamaanishaga hiyo ni minus mfupa, si ndio?
Grams. Mimi na yeye nyama yangu inanga mfupa.
Mm.
Nikipiga order pale Dagoretti kichinjio, ule madamu anamwambia debone, aniweke mfupa kando ya kuunda bone broth na nyama idaisiwe some of it and most of it ikuwe minced.
Mm.
Yeah.
Oh, most ikuwe minced.
Yeah.
Yeah, damn.
Makes it easier. Unajua kula minced meat, unaekeleanga tu kwa ulimi hivi na uko na kamaji unameza tu kaa dawa tu. Hakuna masaa ya kutafuna. Yeah. As a functional feeder, kazi yangu ni ku get food down, unaona? Sasa bora ifike tu kwa mdomo ipatane na mate hapo hivi digestive enzyme, then iteremke ikamaliziwe huko.
Sahi.
Yeah.
Mm.
Oh, so nile nito nini ni chewing is gay, eh?
Is it?
As a functional feeder,
Yeah, unafanya
Eh,
why are you there enjoying your meal?
no.
Gachau sasa umechocha Mwafreeka.
Ah, si.
Hapa nyama itakuwa shredded.
Mi siwezi.
Nyama ni minced meat sasa.
Siwezi. Mi the only time ile nimekuwa functional feeder ile iya na ni enjoy ni ile time ya kuna time nakula chicken mpaka nishaboeka nayo, so naambiaga Ian sasa naichew tu 'cause najua iko na protein tu, yani ile shafika hiyo level tu, ah, wacha sana nikule tu.
Sasa, so ukishafika hiyo level, wewe ushakuwa functional feeder sasa. Sisi we don't eat for the taste, for the enjoyment, for the what.
Yeah, so inafikaga hiyo time.
Well, food inakuanga tamu na enjoy, especially time uko njaa. But I can tell you, kuweka meal kwa tumbo time hauko njaa, now hapo that's the task yenye inakuwa ngumu.
Yes. Yeah.
And that's why sisi kama bodybuilders, hapo ndio tuna fare on vizuri sasa. Yeah, mimi si kama mtu wa kawaida. Unajua kama una njaa utakula. Mimi lazima nikule, otherwise nisipokula siko kazi.
Oh, okay. Yeah.
Yeah. I must feed every 3 to 4 hours. I know people say humans hatufai kula sana, but hiyo ni yao.
Yeah.
Mimi kama professional bodybuilder nafaa kushinda tu hapo tu. Gut yangu haifai kuchukua break.
Oh, okay. So inakuwaga like hii ingine 250 nyama ni hivo hizo 3 zote.
Yeah. 250 minced meat, 300 rice.
So
Hiyo nitakula 12 kaa hiyo. Tena kitu before 6 nikule ingine. Then kitu na by 9 p.m.
300 grams rice.
Yeah.
Yours is too much carbs.
Nafaa nikule hivyo. You know, funny enough nakula hivyo na sinaoni. Juzi nimepimwa hiyo BIA machine hiyo kama yenye ulipimwa. Na iliniambia body fat percentage yangu saa hii ni kitu 10%.
Oh, okay.
So 10% unaongezanga era kama ya 2 ama 3 hivi. Yeah. Bado si gain fat. But diet yangu nayo inakuanga extremely low fat. The only fat nakulanga inakuanga hizo egg yolks. I hardly take avocado. It's a habit I'm trying to build kwa sababu nakulanga leo siko consistent sana nayo. Mi yule mse ukitaka nikule kitu niwekee hapa juu ya meza. Sasa avocado zinakuwa pale kwa fridge pale chini hivi. Ah, hizo naambianga wife umeficha avocado nisikule. Sasa mimi naye kwenda kwa fridge kutafuta vitu huko chini tricky sana. But food ikiwa tu hapo kwa kuka hapo hivi, nitaiondoa mpaka ushangae.
So avocado wengi kwa inakusaidia na nini?
Hizo fats ni muhimu. Na kulingana na vile mwili yangu inakaa saa hii na underfeed. So avocados zinanisaidia kuput in more calories.
Oh, okay.
Juu ni fats. Unajua every fat, 1 gram ya fat 9 calories. So it's a good thing.
Yes.
Plus nafaa kuwa nikiweka size bana. Size fai kuwa hii kilo 100 yenye niko. Nafaa kuwa kitu 110 hapo hivi. Yeah.
Oh, okay. Kwa hata vile umesema hivyo, acha ni shout out. Kuna kuanga na boy wangu fulani waga Masai Loitoktok. Anaitwa Soi, yoga na farm. So nikitaka avocados, unajua mu import jo avocados zangu jo kutoka Loitoktok jo. Avocado zake ni kali.
Hey, we talk talk.
Like unajua vile avocado waga ni una gamble, eh?
Yeah.
So kuna hii utakula leo ikuwe perfect, then hii kesho ikuwe.
Hivi hivi.
So boy, every time zikikuja zote ni poa. Unajua ile avocado unakataga hivi unaiangalia ndani una smile.
Unakapata kambegu hivi ni kadogo hivi ka testicles zangu.
Naona yellow.
But more than that, yani haina uji, haina sijui
Maji maji.
Haijaozaoza, haijafanya nini.
majimaji ama ina taste funny, like the whole avocado. Mpaka kuna time ukatsika cause sa hizo ndio mostly mutumia ka carbs zangu. Like ile time sasa hii anani enjoy. Kuna time sasa avocado ndio waga like utanipata nakula nyama alafu tuko niko na avocado.
Na avocado.
So nadanganya tu na karais kidogo kale tu ka
Kuspice.
alafu ni hivyo.
Rice bay.
Yeah. Sasa sijui hapo nachukua enough carbs kweli nikifanya hivyo?
Hiyo carbs ni kidogo considering that unakuanga na activity mob pia, unatembea tembea, unaenda gym, unafanya nini.
Yeah. Yeah.
We mwenyewe unasikianga ukiwa time fulani umefika uko low on energy.
Kuna siku moja nishaiendaga gym, hiyo time ndio mpaka hata kuna time sasa wife alichoka na mimi.
Yeah.
Cause kuna siku nishaienda bila carbs, cause nilikuwa nimewatch ule boy. Unajua ule boy mwingine ule ukulaga strictly protein, huyu boy wa Ghana, aitwa nani? Huyu yuko based in US. Ajago mse, what is this? This is shit. This shit. Ule msoga strictly carnivore. Unamjuaga?
Namjua, yeah.
So kuna time nishaamua kuexperiment na yeye. Wacha niende kwa gym jo bila carbs zozote, nilishindwa. Hiyo time nilijua carbs ni important jo.
But do you know your feeling inakuanga the first few days. But ukiendelea na hiyo carnivore hiyo, utazoea tu.
Oh, kwenda bila carbs, eh?
Utazoea kuoperate na hiyo low carb hiyo. Yeah.
Oh, okay. Kuna siku nilienda hapo nikalemewa jo. Nilitry. Nikasema zi, wacha tu nikuwe nikikula carbs kidogo.
Kidogo tu.
At least nacheki.
Yolk uko na issue gani nayo?
Yolk.
Yeah, ya mayai.
Unajua mi huwa na abuse insulin before niende gym. Hata sasa before nikama hapa nimedunga insulin, fast acting insulin. Na hiyo nadunganga pre-workout. Na nakuanga before asubuhi nimekula metformin, dawa ya kunisensitize to insulin. After nadunga insulin hivi.
The reason why I abuse insulin, I want to feed more.
Yeah.
Unaona? So nikiishia gym nitakula Viagra, si ndio? So hizo ni conditions zingine nimejiweka, very high opportunities for muscle building. Kitu ya kwanza, Viagra itafungua mishipa, hiyo tulishamaliza kesi yake. Hata Dr. Rain alishasainia na akastamp. Akasema akashawaenda endelea kujimaliza na Viagra.
Ulimsikia?
So Viagra itaenda ishtue, ifungue mishipa tu. Hiyo damu iende hapo hivyo kwa hiyo muscle yenye navunja vunja hapo, yenye na break break, si ndio? Haya, kumbuka hiyo damu iko na nutrition. Zile rice, zile eggs. So iko na a lot of carbohydrates na proteins. Kumbuka nimeweka insulin. Insulin ndio inafunguanga cells hivi, inazifungua tu hivi ndio blood vessels zinamwaga kila kitu yenye iko ndani, yenye chakula yote iko hapo juu ndani na vitu zote tu. So huwa na try as much as possible nikiwa na workout nisikuwe na mwaga fats ndani ya cells zangu.
Oh.
Nisikuwe naweka hizo triglycerides. And if kuna zile zitapita, of course kunazo, yani zikuwe at an all time low. Ikuwe tu ni carbs na proteins naweka hapo. Then fats huwa nakula post workout. In fact nikimaliza tu zoezi hivi, zile egg yolks 10 nazichukuanga alafu naziongezea mayai zingine kama 2.
Oh, mi nafikira ziko kwa dustbin.
Oh.
Zi, kwa stupid. Hizo naendanga nazo gym, hata hapo hood gym naingianga na kapepa hivi zinakuanga hapo. Yeah.
Okay.
Nikimaliza tu hivi hizo egg yolks na kakefir milk kangu napiga touch. Hiyo sasa itanishikilia niende sasa smart gym, niende ni train mavijana wangu huko hivi. Nikishamalizana nao sasa ndio nitaenda nikae chini sasa nikule kitu saa 7 hapo hivi. Yeah.
Oh, hizo ni snacks, hizo egg yolks.
Alafu
Hiyo egg yolks hizo nazo ni snack tu, ni ya kunishikilia tu.
nini, mimi unajua kitu moja najua juu ya Viagra, na nikichukua tu hivi 30 minutes later nimesteady mbaya. So unaduaje? 'Cause unajua hutaki pia kusteady kwa gym, just uta stress watu watashindwa mnania gani.
Sasa wewe una steady kwa sababu hauko place yenye mind yako iko engaged na shughuli nyingine. Yeah.
So niambe nafaa kuwa nachukua Viagra afu naenda studio. At least 'cause mwendaga gym inaitwa ni mwenda gym ni 3 times a week, so at least siku moja nafaa kwenda hapo kaa nimechapa ka Viagra.
Mi siliwaambia juzi Lakini wewe sasa kama unataka kufanya hiyo experiment, vunja kidogo, usikule 50 mg yote, maybe 25, vunja nusu kama unataka kufanya hiyo experiment.
Yeah.
Alafu kula kama 20 minutes before uende gym. Jota mimi saa zingine nikikula hivi, alafu wasee wanipepe story hivi nianze kuchelewa kuanza workout, pia mimi huanza nasikia na mnaanza kumbao mbao hivi. Alafu sana naambianga wasee, wewe wacha niende nianze workout. Mnanipea story hapa na
Inakwambia it's time to go.
Hey, check, there's no time for fucking around.
So inatakanga the moment umeingia hivi ushike hiyo dumbbell hivi. Kama ulikuwa mbao hiyo nini inalala hivi, inarudi back to factory settings.
Oh, ina understand sasa kumeharibika.
Yeah, yani hiyo jamaa, unajua workout inafaa feel kama vita, kama survival. Unajua ukiwa ushaiona masoja wakimbao wakiwa wao.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. It's like uwezi. But baadaye sasa time unakuanga nimechill hivi sana, naona nikikula hivi baadaye alafu uone mapaja imepita hivi.
Juu mwili iko.
Ama some fine thick fat ass hivi yenye nataka kubury my face hapo hivi. Hapo sana naanza kusikia kweli mambo imechemka.
Mambo imechemka.
Sina mwili
So juu
Oh.
inakuambianga unainua vitu zingine.
Viagra I think inakuwa sildenafil inakuwa half life ya kaa 4 hours hivi. Unajua 4 hours ni kutoka 50 mg iende 25, so inakuwa affecting ya cool like 8 hours. Yeah.
Okay.
So hata ukitoka gym kawe ni mse hard working, uende upige kamechi kako after zoezi, bado utakuwa na very very strong firm erections.
Yeah.
Kama ni yako inafikanga 6.9 inches, hiyo siku unajaza 7.1 erection. Unapiga shughuli yako safi.
Yeah, but hiyo muiangaliaga nasema zi.
But what ile time nitaona umesema iko nini alafu umetoa glasses.
Utajua nimechukua Viagra. Niko naambia mse, mi Viagra hufanyaga na nini?
Hiyo ni sealed enough.
Nakauka macho sana.
By the way, inakuanga na two side effects funny funny. Kuna wase inapatianga headache, kuna wase mtu kama mimi inanipatianga blocky nose. Nasikianga nikaa niko na blocky nose throughout.
Oh, okay.
Na kuna wase sasa wewe inakupatia hiyo vision inakuwa haiko poa kabisa.
Yeah. Mi waga inafanya nabidi niende kwa nini ni chape chape maji nikue kwa rada sasa.
Kwa hivyo wewe una abusing Viagra.
Zizi hiyo ni ile time nilikuwa naitumia, inaitangwa ni PED, performance enhancement. Ile time wewe ni muhuni na una need kutandika like more than day moja in one day na hutaki kuchoma picha. But hiyo ni tabia nilishaacha, but bado mkumbukaga hiyo effect.
Corrodon recovery, yeah.
Like hiyo effect ya kufanya macho idry kabisa inafanya.
Inakuanga na side effects funny funny sana. But unaweza ichapa saa ina angle lakini ya workout kama unataka, lakini I'm not advising.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Wacha nitafikiria. Maybe siku moja nitaamua tu iko nene.
Yes.
Yeah.
Nini.
Acha nione vile
So nilikuwa naambia Gachau.
Lakini ni uzuri next gen mademu alifukuzwa. Sasa huwezi ona ass crack huko hivi.
Wanakuaga saizi kuna gym ya maboi iko chini au wameenda juu.
Yeah.
But niko naambiwa nini, kuna mse alikuwa ananiambia hapo.
Very nice. Yeah. Sasa hiyo ukiweza kuchukua Viagra alafu enda kumbao kwa gym, that's very gay bana. Because ni wanaume pekee wako huko.
Wako hapo, so itakuwa. Alafu mimi najua pia nini, siku hizi at least ndo nimeanza kuenda time wase wako. Otherwise before nilikuwa naendaga strictly usiku kabisa. Because nilikuwa naambia Ian, like when I started out, ilikuwa unajua vile una struggle na 5 kgs.
Unajificha.
Unajificha. At least to build ka muscle,
Yeah.
Yeah.
ifike time sasa unaweza enda time.
Iko allowed.
Yeah.
Yeah, iko allowed.
So siku hizi ndio unaweza nipata, like saizi naweza enda at any time.
Yeah.
Kwa sijali vitu na do na feel ni kama sijiumizi na so niko sawa.
Yeah. Na unafanya vizuri vile inafaa.
Yes, na nafanya vile inafaa.
Inaitwa stay dangerous.
Yeah. So
You hide your weaknesses. Time una show power yako una wield vizuri.
Yeah. Alafu sasa vile nikwambia niko na boy fulani waga ni train, especially siku za mguu wa boy you have fun na mimi hicho. Cause miguu haikuwagi mchezo jo. Oof.
Leg day, mi naambia msee kaa leg day yako unakuanga ukichapa ukismile smile hivi ukichekacheka hapo hivi. Hakuna kitu unafanya. Juzi nimeingia TikTok live nikifanya leg day hapo Hood Gym. Juzi tu Monday.
Yeah.
Na nikapiga zoezi fiti, but towards the end of my leg workout siku hizi na cramp vibaya sana. Ona cramp huku kwa tumbo, huku kando obliques, hapa hivi kwa abs hapa juu, especially hapa ab ya juu ya left, si ndio?
Yes.
Lats zina cramp, alafu sasa zingine hamstring na calf. Bro, unapigwa na cramp kutoka chini mpaka juu. Unakaanga tu hivi tu. Unaambiwa sasa unaumia lakini hawaelewi vile unawaambia.
Yeah.
Alafu unajua cramps ni funny juu huwa zina happen most of the ni muscle tu imecontract alafu ikashindwa kuachilia. So the only way you can heal a cramp, si vile unaonanga wase wakiichapachapa ama kuifinyafinya ama nini. Ni ulale tu in a position yenye hauactivate any muscle. Then you just breathe in through your nose, breathe out through your mouth. Deep breaths. Unalala tu. So hujui zita take how long kutoka.
Yeah.
So leg day yangu last nikifanya Monday, kuna steps kaa 5 za mwisho za lunges sikumaliza. Na hiyo kwanza nasikia ni inaninyang'anya confidence yangu bana, kwa sababu nikumaanisha sikufanya homework fiti. But watu wa TikTok walikuwa concerned sana, which is good. And I appreciate. But ni kitu you happen. Hata wale saliwaambia ni kitu you happen every leg day. Hata next week Monday najua nita cramp. Mind you, nakuwa nimekunywa chumvi kama 10 grams before niingie workout. During the workout mimi kunywa chumvi na hydrate na kunywa maji, but apparently hizo cramps zimenilemea mbaya.
Yeah.
Yeah, so na consider kwenda kuangaliwa kidneys zangu vile zinafanya kazi na pia nifanye urinalysis. Maybe hiyo chumvi na ikunywanga na ikojoa yote anyway.
Oh.
Niende nijue kama ni chumvi nafaa saa kuwa na maji yangu na kunywa chumvi throughout.
Oh, 'cause mi sasa hiyo kubeba chumvi ndio musahau. Leo nitakumbuka, kesho nisahau, leo nikumbuke.
Yeah. So sasa siku hizi ikifikia hapo nitakuanga naenda gym na chupa tatu. Chupa moja ya maji ya kawaida, chupa nyingine ya maji ya glucose ya kuavoid kuwa hypoglycemic time workout.
Yeah.
Nime abuse insulin. So nakanga tu nikisip maji ya glucose throughout, dextrose. Then ingine nitaongeza ni ya chumvi sasa.
Hii dextrose nilikuwa tunakunywa tukiwa toi, sijui kwa nini.
Yeah. Ile tu
Ile
Ile
glucose ya kawaida
dextrose.
dextrosol.
tu ile, unamwaga tu hivi kile ki white powder kile.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause hiyo dextrose tukiwa toi jo ilikuwa inatu nice jo.
Dextrose. A dynamite.
Lakini unajua tulikuwa active.
Yeah.
Yeah.
Saizi mseka mimi siwezi nini hiyo.
Sasa hiyo ukikula hiyo uta fatten up vibaya sana.
Yeah. 'Cause hiyo, that's even one thing nataka kuuliza juu ya calorie deficit. So everyone talks about calorie deficit. Alafu pia kuna ni BMR. So mseka mimi nikicheck BMR yangu I think inakam kitu around 1700, yes?
Mbona iko chini hivyo?
Yeah, okagani hiyo 1700 inaniambia hiyo ndio BMR nafaa kuwa niko nayo. So nikidishi nafaa kuduaje ndio nikuwe calorie deficit? Should I be, because BMR inamaanisha that's what I need to stay alive, si ndio? Just for basic body functions, yes?
Sasa nikikuelezea BMR ni basal metabolic rate. Hiyo ni ile calories zenye unahitaji yani kufanya shughuli zako throughout the day. Sasa ina 24 hour span.
Yeah.
Considering unaenda gym, unapiga shughuli yako, unatembea wapi, unapeleka mtoi hivi na hivi na hivi, unapiga podcast. Unajua hata sasa tunatumia energy.
Yes.
Hiyo saa ni hiyo. Ni kama vile uko na beta za 3000 mAh. Sasa hiyo 3000 mAh to that battery, hiyo saa ni kama BMR yako, hiyo unasema 1700.
Yes.
So nikaweza kucharge 100%. Then beta vile unaitumianga ikiisha hivi, hiyo nini yako inaendanga ikitumika energy hivyo throughout the day, na as in una consume throughout the whole day.
Yeah.
Deficit ni time unataka kuburn fat.
Ama kulose weight. Ina depend na strategy yako after umejiweka una calorie deficit.
Yes.
Deficit wase husema subtract 300 calories.
Okay.
Yeah. Na mimi nikiundia watu meal plan, sifanyangi hiyo subtract sijui 300, sijui subtract 500. Jusa honestly, Mwafreeka, wewe ni mwanaume, nikikuweka kwa diet ya kama 1400 calories, man, hiyo ni kukustarve.
1400.
Hizo ni diet za madem. Na hata madem hapo inakuwa ni baseline. Siekangi dem chini ya 1400. Yeah. Deficit sasa hiyo 300, there are many ways to create it.
Yes.
Number one ni hiyo kuondoa foods ama kuchagua the types of foods unakula, unatoa zingine, yani unaona? Unaweza anza kutoa hiyo rice, swap na waru. Juu iko na waru, iko na less carbs per 100 gram serving.
Yeah.
Unaona?
Waru gani hii ya kawaida tu, Irish potatoes?
Irish ama hata sweet, zote zinakuwa same. Ama arrowroots. Arrowroots inakuwa na kaa 13 grams of carbs per 100 gram serving. Una change the type of food, change food portions. Hiyo ni njia ingine ya ku create your deficit. Deficit ingine unaweza icreate by increasing activity yenye huko unafanya kwa gym. Tuseme saa hii ukimaliza workout unatembeanga kwa treadmill?
Azi. Mwanza na treadmill kwanza.
Ah, makosa.
Before.
Hiyo hufai. Ingianga gym kama umevuruga weight. Yeah. Shall talk about that.
Oh.
Tuendelee kuongea mambo ya deficit. So vile sisi bodybuilders huwa tuna create deficit ndio to shred time ya compare. Tunaanzanga kufanya steady state cardio. Cardio yenye unaona vile tunaongea saa hii, bado cardio naweza tembea kwa treadmill tukipiga podcast vizuri comfortably. Bora sihemi.
Yes.
Hiyo ndio steady state. Yeah. Kuna wase hawapendi kufanya steady state for long. Au wanaprefanga wafanye high intensity interval training. Huyu ni msee anaweza enda a sprint, a sprint, a sprint, a sprint mara kaa 10, sasa hiyo ndio cardio yake.
Hit.
Still okay. So hizo ndio njia tatu. The other way unaweza create a deficit saa ni hii through hizi njia zangu za kutumia drugs. But hizo hatuwezi zungumzia sana kwa sababu hiyo ni kutumia fat burners, kutumia drugs zinakimbiza mitochondrion yako kama SLUPP33.
Yeah.
Ziko hizo dawa. Ziko mingi sana. Kuna ingine inaitangwa DNP. A very bad one yenye hata imeua bodybuilders and even common people. Hiyo inafanya mitochondrion yako iwork twice as much, twice as hard.
Oh.
So hizo drugs zinakuanga si poa sana. Hatuwezi enda hiyo direction.
Na wewe kwa nini unazitumia na unaendaga gym?
Unajua mimi ni pro, bro. Ukiwa pro unafanya kenye mapro hufanya. That's it. Hauwezi sema wewe ni professional na unafanya vitu kaa gym, bro. Haiwezekani. Haiwezekani, man. Utabaki tu kuwa average, man. Kwani ni bodybuilders wangapi? Let's be honest. Na si chest thumping. Tuko na bodybuilders wengi sana hii Kenya. But you people only know about a very few people, very, very few top bodybuilders. Yeah. Wa champion kina Guya, kina Cobra. Cobra ni wa TZ. Majura ni wa TZ. You will know about those guys. Unaona? Ama nani mwingine kama kina OK Pro. Hao ni wase wanajulikana, kina Richard Gitau, kina Desmond. Hao ni wase wanajulikana tu. But we have very many people who have good muscle out there, but they're not professionals.
Yes.
So ukifanya hii kitu kaa pro bana, enda all the way kaa pro. Kuna ile quote ya Chuck Bakovsky.
Yes.
Alisema if you decide una go in, go all in. Wacha kuenda mguu moja nje mguu moja ndani. That's why si uchukua drugs. Na hapa Kenya watu wamekubali wanakula drugs. Philip Guya alikubali kwa kamera, Rob Quadzilla, Richie, mimi nimekubali. Just but for a drop in the ocean. Yeah.
Hao wengine wanakataa ma.
Hao wengine wana prefer to keep it to themselves, which is okay.
Kwanza imefanya nika tuna kala sasa nikuuliza hii swali. But kuna huyu boy alikuwa na run like a waiter shop pale Hilton. Ulikuwa unamjua?
Sergio.
Sergio. Sergio yuko wapi?
Sergio bado ako hapo.
Yuko hapo bado?
Bado yuko hapo.
Sergio unajua amekuwaga hivyo, like mi kwanza nimjue kwa nilimjuaga UON. Kuna nilikuwaga naenda huko, nilikuwa nimepataga job nikiwa 19 years old ya kwenda kufungua, nilikuwa nafunguaga pool table.
Hilton.
Yes, azi nilikuwa nafunguaga pool table kampo.
Ilikuwa oh.
Yeah.
But sasa Sergio hiyo time alikuwaga kampo.
Okay.
So kwa chiki kitu msetu yuko. So bado yuko tu, ni hivyo tu bado.
Amjaa tu.
Bado na train bado.
Anakuanga hivyo tu. Yeah, ni mbigi huyo mzee bado. Anapiga piga tu vitu zake na ako tu sawa. Bado yuko hapo.
Think siku moja nitapitia hapo nimsalimie.
Mimi napatana naye nikienda Hood Gym. Ni once or twice nimepatana naye akipanda hapo Kinyanjui Road akienda, nikaa anakuanga akienda Mboka.
Kwa saizi si anafikisha 50 ama?
Hey, amepita.
Juu kama alikuwa, kwa alikuwa older na mimi. Na alikuwaga mtu ule alikuwa anapenda gym jo. Hii ni kitambo kabisa.
Yaani ukiwa mdogo ulikuwa unamuona yeye ni mzee mbigi. Wewe mpe 50 something.
Yeah, hiyo time.
Yes, nakwambia like 'cause niko sure alikuwa ameniacha na at least 5 years na mimi
Mm.
Yeah.
mwenyewe nimefikisha 45, so zinakuwa amefikisha Sergio.
Ako early 50s.
Oh, Sergio bado iko. That's good, that's good, that's good.
Yuko ya.
Na bado anapiga nini. So but yeah, hakuwa ifanya professionally,
Saju amekuwa Mr. Kenya.
eh?
Ehe.
Oh, damn.
We jua tu ukifika hiyo levels, hiyo ni professionally. Yeah.
Yeah, huwezi, si kitu ya kunini.
Huwezi bahatisha.
So okay, so to go back to stories za BMR.
Yes.
So mtu kama mimi wa so vile naniambia, I think inaniambia gani kitu kama 1740 something, I think inaniandikiaga kitu kama hiyo.
Yes. I wish ningekuwa na hiyo nini ya TDEE ningekucalculatia mbio mbio tu vile mi calculate nikiundia watu meal plan, but maybe tutafanya baadaye.
So So tuseme kana havi 17 na anaenda kuinua weights, should I add the intensity of the weights ama the fact that I just needed this to survive and now I've started adding nini na do weights, does that mean that now niko kwa deficit if I'm just eat?
Yes. The fact that huko unachapa zoezi, hebu nikuulize, feeding yako sasa hivi vile unaenda gym, yani the quantity yenye una feel ya food yenye ulikuwa unakula time huko unaenda gym na time unaenda gym ni the same,
Uski the same, yeah.
but now umeongeza activity ya gym.
Yes.
That's why unapata hizo body goals saa hii. Unapata una trim fat kidogo na nini hizo vitu, so maintain hivyo.
Okay.
Yeah, so kuongeza hiyo physical activity inakwanga way ya create a deficit.
Yeah.
So that your body can, ikitaka more energy, ina dig within.
Okay.
Hizo saa fats inazikula tu pole pole tu.
Alafu nimenotice kitu moja, mtu akiwa kwa gym, leg day mtu anza kusweat faster than mikono.
Yes. Yeah.
Is that normal ama hiyo ni mimi peke yangu?
Bro, unajua the moment unachapa leg day, kwanza kama squat, unakuanga unakaza muscle zote kwa mwili. Mtu ukaza every muscle in the body, bro. Zote. Na that's one of the reason yenye nilikwambia mi cramp time ya leg day, kwa sababu pale kwa leg press mi ukaza kila everything kutoka kwa traps mpaka kwa vidole huko chini. Leg day inatumia leg press ni ile unaketi tu chini unasukuma kwenda juu hivi.
Leg press ni gani? Leg press ni gani? Oh, okay. Sa hata nilifanya jana, I think.
Yes. Leg day it's very tasking kwa mwili. Leg day si ile workout ati unapiga tu mguu ati ni mguu pekee una work up. Unachapa zoezi ya kila kitu, bro. Mpaka biceps unakuwa umejishikilia hapo, unafuta na traps kila kitu, yani kujistabilize. Juu leg day ni ngumu, inafaa ikuwe hivyo.
Yeah.
Yeah.
'Cause nanotisigi hapo nikianzaga tu tizi ya kwanza nishaanza kusweat
Ni hivyo tu.
Mm.
compared to mikono. Mikono waga lazima nijipush kabisa ndio nianze kuona, but leg day waga hata nikaona kwenda na towel 'cause after every nini it's
Una jasho. Leg day inafanya mwili na overheat yote.
You're dripping.
So unaanza kuwa na hiyo need ya kusweat ndio uji cool down.
Oh, okay. So msekawe, so wagome breakdown ulisema uendaga four times a week, eh?
Yes.
So wagome breakdown aje? Monday pia we ni leg day?
Monday pia mimi napiga legs. Napenda kumalizana na hiyo pain mapema. Yeah.
Yeah.
Kumalizana na hiyo pain mapema, ni deal na hizi pain zingine baadaye. Leg day yangu Monday inakuanga ni quads na glutes. Mimi sipigangi hamstring huko nyuma. Wewe nashuku ulipiga hadi hamstring.
Yeah. Mpigaga hamstrings, eh.
Hamstring yangu ndaipiga kesho. Siku ya posterior chain. Na hata nimefanya hivi nikasikia bado zinaniuma kutoka kwa workout ya last week tu, but nitaifanya anyway. So siku ya back ndio unafanyanga hamstring. So siku ya leg day ni hapa tu quads na glutes.
Alafu kusa vile umesema hivyo nimetaka kujua kwa nini mtu akilemewa bado nyu msaidia kwenda.
Kwenda.
Like utapata nimefika failure, sindio? Niko hivi nimeshindwa, alafu napata trainer bado ananiambia
Kwenda.
Mm.
to stretch tufike mwisho, then tunafika mwisho, then tunarudi tena nachiki nanisaidia, then
Nipe hiyo, nipe hiyo, yeah.
Kwenda chini, yeah.
tunafika mwisho.
Sasa wacha nikuelezee kitu moja. Wasa unajua nasikianga nikisema train to failure na hawaelewi nini nasema. Na failure basically ni kushindwa kuinua hiyo weight.
Yeah.
Lakini ujue muscle building time unachapa zoezi inakuanga na 3 stages. Kuna kama hiyo lat pull down, kuna time ya kupull. Sawa? Kuna time ya kusqueeze your back muscle yako. So inaitangwa squeeze and freeze. Yeah, for like 2 seconds. 1, 2. And then una release pole pole in 3 seconds. Then unaacha hiyo bar kustretch juu kabisa. Hizo ni movements tatu. So the first one yenye ina fail, the first one yenye unashindangwa kufanya ni hiyo squeeze and freeze. So inaanzanga rep za kwanza kama nimekuwekea top set. Rep za kwanza kama 6 hivi nitaona una squeeze, una freeze, then una release weight. So itafika time naona tu unavuruta kama imerudi. Najua okay, huyu jamaa as a trainer mi juu nakuanga very keen na kuobserve hivi rep by rep. Mi si wale matrainer wafala wenye wanakwambianga fanya kitu and then unaenda kwa simu hivi.
Yeah.
Mi niko keen na wewe rep juu na kuobserve ukiapproach failure.
Nikishaona unavuruta tu weight hivi na inaenda, najua okay, wacha nikae karibu sasa. Huyu jamaa the next thing itamshinda ni kuvuruta kwenda chini. Unaona? Itafika time ulikuwa unavuruta weight inakuja paka hapa kwa kifua. Lakini inafika time inafika hapa hivi kwa chini.
Sasa ifiki. Yeah.
Inafika time kanafika hapa. But bado ikifika hapa ulikuwa unaweza kuresist vizuri, unaona? Which is the essence ya kustretch muscle under load, niweke hizo micro tears. Ndio baadaye ukikula heal ndio ikuwe kubwa.
Yes.
So kitu nafanya ni kukufinyia chini na kuja hadi hapa kwa kifua. Unaona? Then naachilia una resist. But itafika time pia nikikufinyia hapa kwa kifua hivi, badala ya kuresist hivi pole pole nitaona tu umeenda mara moja. Vup. Sasa hiyo ndio inaitwa total failure. Umefail zote tatu. So failure si ile time unashindangwa kuvuruta kuload hiyo weight kwa back yako. Failure ni ile time una fail kabisa, unashindwa kuresist.
Yeah, 'cause ndio nakwambia inafika go level tuko na huo msee, like ananiambia ni push. So tuseme tumeanza kwanza hizo drop sets, tuseme tumeanza na 50 kgs, 50 nikapenya, tukaenda 40, 40 nikaanza kustruggle, tunaenda 30, by time inafika 20 nimeshindwa kabisa, but muche kigi still yo insist lazima tu stretch tuende mpaka mwisho sana nisaidia.
Push, push kabisa. By the way, 20 uwezi.
So time nashindwa ni kwa nini tunadu hivyo na nimesha fail, what's the essence of still continuing?
Anakusaidia ndio. Hiyo sasa ni kufail sasa, ile total failure. Ile yenye juu kushindwa kuinua, it's like a bicep. Bicep unaonanga sometimes si ubeba mpaka tunashindwa kuinua. So hiyo time nakwambianga kaa hivi ni kuinulie weight, wewe uresist. Ile time yenye by that time rep ya 5 nikikuinulia inaangukanga tu. Hapo sasa ndio unajua hiyo muscle iko. Nimeirarua proper.
Oh.
Nimeirarua kabisa, yani nimeiweka in a condition yenye ikitoka tu hapo ilishwe fiti na huyu jamaa aende apumzike vizuri. Hiyo ni growth tu.
Oh, okay. Yeah, 'cause naonaga hizo time.
So hiyo yenye ulikuwa na unainua alafu you can't lift it past that.
If you can't lift, mimi kama trainer nafaa nikusaidie kulift.
Is yeah. Oh, okay.
So that's why hata tukipiga kifua na Desmond jana, inafikanga time yenye maybe ana lift heavy kama dumbbell ya kilo chwani hivi.
Yeah.
Itafika time by rep ya 6 anashindwa kusukuma kwenda juu. So mimi ni hook tu tricep yake. Namwambia initiate, lazima wewe ikuwe ni una initiate, isikuwe ni mimi nakubebea. Pia nikikusikia ni mimi nakubebea nakwambianga wachia hapo. So nakubebea juu then naachilia mikono zako. Nakwambia resist weight sasa. Ile time yenye nitabeba hivi nione umeshindwa kuresist kama ni chest, dumbbell tu ianguke hapa hivi.
Yeah.
Nakwambia that is it. Weka hiyo weight chini. We are done here.
Hapo umerip everything that you have.
Nimerip kila kitu.
Okay.
Nimeinspire hiyo muscle yako iweze kugrow. Yeah.
So food like ukitoka hapo unakula what type of meal after that complete tearing?
Wasi tukimalizanga workout, hata tuongeleshanangi. Kila mtu anaendanga anakimbilia bakuli yake. Immediately. Unaona? Immediately after workout tunakuanga tumekimbilia saa food sasa. Desmond achukue kule ma chicken zake. Tupatane huko chini, unapatanga tu wazito wanakula tu hata hawaongei. Tunakula tu, tunakula, tukimaliza kula ndio tutapiga story. Pia during the workout hatupigangi story. Workout ikianza nakwambianga umemaliza story, Focus na workout. Juu workout yetu inakuwa ni set mbili mbili. Na funny enough, kama chest ya jana nilifanyisha Desmond set moja moja. Nilikuwa na go for killer sets, a drop set. So ka flat bench namwambia weka hivi, utachukua kilo ngapi? Ananiambia incline nimepiga 44, nimepiga reps 8 vizuri. So namwambia flat juu tunakuanga weak kidogo, chukua 42. Ukipiga anything below 10 reps, including zile za nimekuassist, nakwambia weka chini, chukua 30 kgs. Niongezee zako 5. Bro, hizo 5 uwezangi.
Yeah, hizo najua.
Utapiga ya kwanza, ya pili una struggle kutoka hapo hivi. Hata hizo 5 bado nitakusaidia. Ndio niue hiyo muscle kabisa. Kufanya set moja hiyo ni advanced HIT. Hiyo ifanyango ina kila mtu. Hiyo inakufanyanga na wale wase wenye wako advanced.
Yeah.
Msee mwenye ataweza kusikizia hiyo kitu, asikizie pain, avumilie na aende mpaka hapo penye tunaenda kwa failure na past failure kidogo tunafanya 4 steps. Hiyo, so trainer wako anakufanyishanga kitu moja mzuri sana. Wewe mwenye anakusukuma hadi failure, that's a good thing.
Yeah. Yeah, what boy is.
Na utagrow bro. Utagrow muscle, utashangaa wewe mwenyewe. Sasa hii naona mikono zako vile zimefura hapa bro.
Yeah.
Kila kitu forearm naona mkono haiko vile tulikuwa last time.
Hey, 'cause your boy. Huyo boy wagana nini? Mubambika like, alafu kitu unibamba na yeye ni ile time wefeli unachikiko hapo anakucheka, but nikaa na kuinspire, like hiyo kucheka ile ya kukuenjoyia hivo, like alafu anipatiagi chance ya ile hata nikikataa na insist, endelea, endelea, so ninakuwa like wacha tuende.
Yeah. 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 Endelea na hiyo kitu by the way, ukiona trainer anakuinspire hivyo mazee uendelee. Hiyo kitu hata wasee, in fact naweza advise huyo boy akikutrain with your permission, umwekange kwa mitandao. Hakuna kitu watu wanapenda kuona kama trainer anakuinspire, yani uende past hapo kwa pain, uende kwa numbness, uende place yenye yani Like hata nikuwekee gun hivi, nikwambia piga hii weight ama nikulipue risasi, hauwezi. That is not failure.
Yes.
Yeah, that is failure. Na wasee nikipostingi tu video yangu nikichapisha wasee zoezi hivyo, DM zinajanga zinaambia, "Gachau mazee, kuja utu train, kuja utu train." Naambia, "Mazee, hata nikitaka siwezi wa train nyinyi wote." But trainer mwenye anakupusha hadi hapo hivi, mimi wako sawa.
'Cause jana nakumbuka ilikuwa hizo hizo msoni leg press hizo. So tumezichapa, I think tulianza na ilikuwa ni how much? I think ilikuwa ni 80.
Yeah.
80, but I don't know hii leg press ni gani. So tumeichapa, naniambia hapa sasa ile drop set nataka 15. So tushachapa hiyo 15. So by the time namaliza hii 15, 'cause tayari nimetoka kwa hii inaitangwa nini ya kusukuma, leg extension.
Leg extension, yeah. Leg extension.
So nimetoka na leg extension, nimetu nini miguu moja moja, then zote mbili, then tumeenda kwa hii leg press.
Yeah.
So hii leg press tumeichapa 15, akaniambia saa ni drop set, nataka 35. Na hiyo time, by the time ananiambia nataka 35, nishaisha jo.
Umeganda. Lakini for some reason 35 zinapatikana.
Sasa hii yake ilibidi nilichapa 10 nikaishiwa jo. So msame ni I mean, sisi 25 lazima zitoa, na somehow nikaweza.
Zinatokanga, bro.
Yeah, unashindwa.
Otherwise ukipata trainer mwenye ana we una give up, pia ana give up, then kazi yake ni nini hapo?
Yeah.
Yeah. Mimi sasa mi yangu hiyo ati uliweka 10 chini. Bro, ile kelele nakuwa nimekupigia kwa masikio, huwezi weka chini. Nakwanga hapo hivi ukipewa threats, usijaribu kuweka hiyo weight chini, usijaribu. Usijaribu. Weka umechoka, ishikilie hapo juu, kaya hapo uchote hewa. Tuendelee.
Oho, 'cause
So it's okay.
Hiyo pia kuishikilia hivyo, hiyo muscle imekaa under tension just the way I want it.
Yeah, hiyo,
Yeah. Isipate conditions za kusikia ni kama unakimbizwa na dogi. Unajua dogi pia zinakuwa na tabia mbaya. Dogi unless iko trained, kama ni dogi za mtaani, inakukimbishanga kidogo, alafu wewe unaweza endelea kukimbia huko, ah, kumbe dogi ilisharudi shughuli yake. It's the same thing.
Yeah.
So pia ukiweza ona dogi imekukimbiza, yani ukimbie ukimbie, ukiendanga tu hivi unashangaa, ah, mimi nimekimbia hivi vyote na dogi hajanikimbiza.
Ushatoka kwa territory, yeah.
Yeah.
But dogi kaweza kukimbiza, then iwache, then ujue umewacha, utapumzika hapo. Then ikifikiria tena, wacha nirudi niendelee kukimbiza huyu jamaa. It's the same thing. Yeah. So mi ni yule msee mwenye nakukimbiza hadi pale mwisho. Yeah. Sasa unaona nikiambia msee hata set ya mwisho ya squat, juu si tunapiganga set mbili mbili, hatupigangi mingi.
Yeah, 'cause
Lakini hizi set mbili mbili nikikupeleka hapo mwafu, by the third workout unakuanga ukibeg ukiuliza, "Hey, zimebaki workout ngapi?" Juu vile unasikia unakuanga ukisikia kudedi.
'Cause kitu 'Cause huo boy mimi, funny enough, waga ni hii sasa ya nne waga ni drop set. So inakuwaga ni three sets, nne ni drop set, three sets, nne ni
Yeah. Then nne ziko sawa, ziko sawa. It's necessary for you since uli join gym pia ufanye hizo sets nne usikie vile ziko. But maybe ukisikia unaanza kuget used to it, mwambie ongeza intensity na apunguze volume, juu pia
Oh.
hiyo volume saa shida yake inakuanga kuget hiyo volume inaweza kupeleka mahali kwa fatigue ingine yenye lazima utoke kwa fatigue, then ukuje recovery, then ukuje growth. Labda unafanya mara ngapi kwa wiki? Once?
Once.
Hiyo iko poa.
Leg day ni once per week.
So inafaa ikuwe in such a way that pia nikikuchapisha zoezi sikupeleki kwa zone ya fatigue sana, vile utaspend time kwa fatigue sana. Fatigue inafaa ikuwe hapo after workout. By jioni ukilala, kesho ushaanza kurecover. Yeah. But kuna fatigue levels fulani inaweza kufikisha, and especially kana kutrain leo, kesho, kesho kutwa hivi, by the third day unaniambia, "Bro, sikuji gym." Yeah.
Okay.
Jujue every time unaenda kwa gym ni wound unakuwa ukiweka kwa hiyo muscle yako. So unasikianga ikiwa painful, zimekatika katika utu tu micro tears kwa muscle fibers zako, vile zimestretch hivi, zimekatika mingi hivi.
Yeah.
Hiyo time ulikuwa una stretch under load. So ujue inafaa recover, unafaa uende ulale, hormones come into play, nutrition, kila kitu. Yeah.
Oh, so unasema inafaa kuwa sets mbili intense instead of
Yeah, but hiyo ni advanced kidogo. Hiyo labda hata trainer wako probably ananihitaji nimfunze how intense it's supposed to be. Unajua mi nilikuwa train Desmond jana na timer. For the first time jana nilitrain mtu nikiwa kwa simu hivi. Na sikuwa napiga chat.
Oh.
Nilikuwa tu hapo kwa clock tu hivi. Akimaliza tu hivi, akiweka weight chini hivi, namwanzishia. Ikiwa 40 seconds, namwambia 20 seconds to go. Namwambia 10 seconds to go, keti hapo hivi, anza kuprepare to enter the next set.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day.
Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stori za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. So ikikam to history ya timing, mushindwa. Kuna msee nishaionaga akisema that he resting for 1 minute and continuing is not as good as resting for between 2 to 3 minutes.
Yes.
Kuna susemaga hivo ati I think ali explain, I don't remember the explanation mse alikuwa anapatiana, but alikuwa anasema unafaa kurest between 2 to 3 minutes between sets, ndio, because that recovery also helps you sijui to do what, while hii ingine inakuwaga sijui story na lactic acid, sijui inafanya nini.
Yeah.
So yeah.
Build up, eh. So kitu huwa naambia wasee, body yako ni grow muscle, huwa ina respond to stress. Na one of the key indicators that you're stressing your body enough ni ati unaiwork, unaioverwork, unaiwork, inawork, inawork, kunakuwa na hiyo physical activity almost throughout. But saa kwa gym hatuwezi fanya hiyo, hatuwezi enda tupiga mareps tangu time tumeingia mpaka time tutatoka, si ndio? So kuna hiyo ka recovery between sets. Na ako ka recovery haifai kuwa full recovery. Wasee wanatakanga wakae 2 to 3 minutes warecover kabisa, like wapumzike yani. But mi ukiingia hapo hivi sitaki upumzike. Nataka mwili yako isikie ni kaa ilikuwa vita. Isikie time ilikuwa inapiga hiyo vita ilishindwa. So bodybuilding inakuanga response of the body towards stress na towards hiyo stress, kusikia inabeba mzigo inashindwa.
Yes.
Si ndio? Na kama una recover after every set, unakaa 2-3 minutes. Powerlifters wanakaanga 15 minutes. Kama una recover, yani mwili yako itafeel hiyo stress saa ngapi? Itafeel yani imeshindwa saa ngapi? Yeah.
Okay. So wewe inafaa kuwa 1 minute according to wewe.
Inafaa mimi sisi rest 1 minute, but as workout inaendelea, kuna time unapatanga tuna rest hata hizo 2 minutes. Yeah. Like time nimetoka sumo na nafaa niingie lunges.
Okay.
Hey, hapo inakuanga ni vita tu. Lakini ukinitoa sumo uniambie ni Bulgarian, hapo nachangamkanga mbio mbio. Msee, nikikutoa sumo, yani sumo umeketi na weight vizuri, kuna venye mimi hupiga sumo na make sure nimeipiga vizuri sana. Sijibi. Na mimi hupiga sumo na kilo 100.
Sumo ni gani?
Ile unaekanga dumbbell hapa katikati ya miguu. Then unateremka nayo ni kama unaketi nayo.
Oh, okay.
Ukiwa umeweka chest up, ukiwa umeangalia mbele. Watu wengi hufanya makosa, wanainama mbele hivi, ama unapata saa ingine wako na long femur nini, hizo issues za hii ratio hapa hivi, kutoka hapa hadi hapa na hapa hadi pale. So positioning yao ya sumo ikuangi perfect sana. But yangu vile niko built na kaanga kipiga sumo na kuanga very upright. Na nailoadingi kwa glutes vizuri sana. It's one of the best glute builders. One of the best, top 2 after Bulgaria.
Okay.
Yeah. Hip thrust ile yenye watu wanapenda kufanya kwa gym, hiyo it's like number 17 huko hivi. It doesn't build any glutes, lakini for some reason inapendwa sana. Kwa sababu watu wanasikianga hapo ndio wameload saa vitu wanasukuma. You build most muscle from a stretch.
Okay.
Na hip thrust is stretching glutes vizuri sana. Yeah.
Okay.
So hapo mwisho inakuanga ni sumo alafu lunges. Hapo bro inakuanga ni lale chini. Nikuja niambiwe nishinde nikiitwa Gachau kuja. Hapo sana taking, hata kuna time najipatanga nimetake 5 minutes. Yeah. But tukianza workout, time napiga barbell squat ama kama last week, like day week nimeanza na barbell squat. Bar empty reps mbao. Nikiweka tu bar chini hivi tunaiload na plate moja, narudi hapo immediately. Hapo hata kunanga rest. Unaona? Plate moja, hapo nitachota hewa 1 minute. Then niekewe plates mbili, kilo 80. Nipige reps 12. Plate moja nitapiga 15 reps.
Yes.
Ni slow controlled. Very controlled reps. Si control sana. Almost 4 seconds.
Yeah.
Kwenda chini. Si atuendangi tu vup. Yeah. Then niweke top weight. Hii wiki nilipiga plates tatu ka the top set, which is a very low number. Every time after a break, juu last week nilikuwa Nakuru, mi rudi na rudingi na 3 plates. Yeah. But like the next week, huh?
Three plates only? What?
120.
120. Okay.
Leg day next week sasa itaanza na leg extension and then leg press and then hack squat. Pia hiyo hack squat kuna possibility nitapiga plates tatu ndio niweze control vizuri. Yeah. Pia leg press pia nilipunguza. Yeah. Kawaida napiganga kilo 300, but nilipunguza hadi kitu 240. Yeah, ndio niweze control fiti.
Oh, sasa hiyo, yeah.
Yeah.
Because hiyo control ni important more than
But then I hope una taking breaks from the gym. Hujapiga miezi 5 non-stop. Kuna mahali unajipatanga ka wiki kamoja hivi hujaingia gym.
nimekuwa nishajipata vile nilianza ndio kuna wiki sikuenda, but ingine zote nimekuwa na skip a few days. I can skip 3 days then niende, but
But wewe unaingia 3 days a week, wewe yako ni friendly. Na sasa though training yako nimeona ni training yako inakaa una train hard. Huyu kijana anakusukuma vizuri.
Yeah, waga nanisukuma. Hiyo ni one thing ile hiyo ni bambaga nayo, like haikuagi by the time namaliza sitakagi story yake, mtaka tu kwenda home.
Yeah. But then hivyo ndio naambianga mzee. Kama unakuanga kwa gym alafu unamaliza zoezi ama during the workout unasema vile utaingia gym kesho. Hiyo zoezi iko sawa. Bro, workout inafaa feel ni kama unatandikwa viboko. Kuna best yangu anaitwa Farhan Butcher.
Jimmy.
I think ako hapa tu South C. Madina iko Madina, Madina siko hapa tu hivi.
Yeah.
Jamaa anatrainiwa na mzee mwenzake anaitwa Raj Kenya Lion. Huyu mzee siku hizi anamtrain akiwa ameshika rungu hivi. Akiacha kuinua weight hivi anakogota gotwa na hiyo rungu hivi. Siku hizi tunasema huyu jamaa anatandikangwa ni apige zoezi. Funny enough, huyu jamaa amechonga mwili. Na for people who know Farhan alitoka powerlifting, so alikuja akiwa na kamafuta hivi. Siku hizi I think mko same age. Ako kitu 44 46 pia. Ako around hapo. But ako jacked vizuri sana. Unajua ni mzee anauza nyama pia hapa Madina hapa hivi. So nyama naye anakula vizuri.
So
Ako jacked sana for a 45-year-old man looking like a bodybuilder kaa sisi. Very impressive.
Oh, na si bodybuilder.
The bodybuilder ana compete.
Oh, okay, na compete. Okay.
So workout inafaa feel bana kama unatandikwa bana. Workout ukiwa time una workout. Mimi every time nikienda na wife wangu pale Hood Gym, before tuingie gym anashinda akisema, wa wa wa, leo nitateseka. Leo nitafanya nini? Tunaingia hiyo workout. Katikati ya workout anasemanga huku sitawahi rudi tena. Huku sitawahi rudi. Lakini next week hiyo wiki inafuata hivi, kwa time ananiulizanga, yes, tunaenda Hood Gym leo? Anataka tena kurudi. Kwa sababu unafurahia results, lakini workout yenyewe haifurahii hata kidogo.
Yeah, ufurahi. Because last week Friday tumedo na show na Ian, ni live. So live shows normally siuanzaga huko 10 11, sindio?
Yeah.
But last time tulianza very early, so by 9 tuko tushaanza. So tukamaliza round 1. Nikaambia Ian like, ah, wacha nifikirie tu, wacha tu niende gym. Nilienda gym, nilifika hapo, by the time kwa namaliza nikamwambia msee, "Buda, hata ningelala tu yani." Msee alinipeleka mbio.
Yeah.
Ye, unajua ile by the time unatoka hapo hautaki hiyo story, but sasa uwaga unabambika. Kile niko na mu joke ni ukifanya mikono mtu ubambika juu ya the pump, ndio unajiangaliaga kwa mirror unaona umefura.
Yeah.
So lakini miguu hakunaga inspiration, 'cause unaitandika na unajiangalia tu
Haiko.
There's not.
like, unasikia tu uchungu, but mikono waga inakuchocha.
Yeah.
Ile,
Mikono itakuchocha. Na bicep workout yako I hope inakuanga brief.
mikono uchocha nini.
Bicep unapiganga for how long?
Yeah, I think 'cause mostly mu follow two rules though mse, so inakuwaga mostly at the end tukienda kumaliza.
20 minutes.
Yeah, that's on the higher side, I think inakuwa maybe 15.
Yeah. Bicep inafaa kuwa intense. Unapiga bicep paka unasikia ni kama mkono inararuka. Then unaiwachia hapo. Hivyo ndio nimefunzwa siku hizi because nakuanga na lagging biceps and especially hii mkono ya right kwa sababu hata hii elbow yangu imebeat.
Yeah, kuna
Haiko. Siku hizi elbow yangu haiko. Hii mkono hata kuna time inafikanga siitumii. But bicep workout yangu inakuanga na set kama 7 hivi. Na tunazipiganga na 12 minutes. Bana bicep ya 5 sinasikianga niambie mzee siwache tu hizi zingine bana tusifanye niende tu home. Painful.
Ile unaonga tukifanya, 'cause kuna moja pia tulienda vile tuliendaga na yeye, tuko tunadu ile ya alitufanyishaga nia moja moja alafu zote mbili, moja moja.
Ile kuna countdown to
Yeah.
Yeah. So tulikuwa tunaanza ni 10, so tadu hivi hivi 10, alafu zote mbili 10, alafu kishamaliza hapo tunaenda kwa 9.
from 10 countdown, yeah. Yeah.
Yeah.
So by time unazimaliza umezipiga sijui ngapi. Naonga vile ilikuwa ni unasikia ni kaa hii mkono inafikaga level unafikiria zile zimebaki, unasikia tu kulia.
Yeah, hapa.
Hiyo inakaa kama ile 8 hour workout ya Rich Piana ya bicep bana. Yaani kazi mob. We. But unafaa upushiwe hivyo.
Alafu kuna ingine pia alinionyesha ile ya ukifanya hivi, ile mse uendaga juu, hiyo ni ya kutengeneza nini, hiyo ni ya shoulder.
Shoulder. Shoulder. Yeah.
Alafu Ukienda kumaliza unaziweka tu close hivi, na hizi close uchoma tu kama
With the same weights.
Hiyo ni ya shoulder.
hii ni ya shoulder, eh?
Yeah.
Hiyo kitu uchoma.
Sasa sisi close yetu hatuiekangi hapa chini. Close yetu inakuanga hapa juu. So unaisukumia hapa.
Yeah.
Eh.
Na bado inachoma kuchoma.
Hakuna kuleta hadi hapa. Ah, huwa iendi, unapatanga time fulani hata huko tu ni kichwa tu unafanya fanya hivi. Weight haisongi. Eh. But anyway, workout inafaa ifeel hivyo. Hii mambo ya watu kwenda kujipapasa papasa na weights, and the good thing ni ati injili siku hizi inasonga. Eh, siku hizi watu hawajipapasi papasi. Though kuna wale tu characters wa kawaida wenye wanasema, "Oh, sijui si kila mtu ako kwa gym kujenga muscle." Fuck that shit. Kila mtu ako kwa gym kujenga muscle. Acha kuniambia bullshit kaa hiyo bana. Eh. Ati una advise wasee alafu unaona msee kwa comments ako, "You know, it's not everyone who has the same goals as you in the gym." Eh, hiyo ni upuzi bana. Hiyo ni mentality mbovu hiyo.
I think dem anaweza argue that, but sisi as men uko out there
Sasa siku
Yeah, to build.
kuwa na
hizi madem, hata nikwambie madem, hata ukiangalia kwa comment section yangu, siku hizi madem wote wananyorosha bodybuilding. Walijua hapo ndio siri iko. Sahii hata sijui classes za aerobics zinaendeleaje bana. Siku hizi madem wanasikiza. So mi siwaambiange wasiingie hizo classes, nawaambianga wewe ingie hizo classes after umefanya bodybuilding. Yeah. Sasa mademu walikuwa wanasemanga tu wanataka tu kutone, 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 lakini strategies zao zinakuanga za kuwafanya wakuwe skinny. Na hata nikwambie saa hii unaweza enda uangalie madam anaitwa Mildred, yaani bodybuilder kama mimi. Ako hapo hood, ameweka nyama bro. Mildred by the way ako na frame kaa yako Enoch. Ni mbigi kaa wewe. Ameweka nyama, alafu time ya game utamuona ameshred hivi. Amebaki na nyama moja safi sana. Yeah. Na time sahii ana bulk ako feminine kabisa, lakini time ana cut for competition hapo anakuanga na bit some masculine muscle hivi.
Oh, okay.
Na ako mko same age pia na yeye.
Oh, okay.
Ako I think 48. Yeah.
Oh, okay, siko 48 lakini.
Soon to be.
Hey, Mwafa hata ukimwongezea masiku 2 anakataa.
Yeah. Yes, lazima tuzushe. Aje itafanya hii fala ianza kuniambia ati na need pension.
Mof, I think ukishafika 40 una udeal na age bracket. You're strictly your age.
Eh, you are strictly old.
Uko tu na
Mwafa kwa age bracket.
Eh.
Ati sijui 45 to 50, hapana. 45 in 2 weeks.
45. Yes. Hapo, niko hapo.
Eh, Mwafa utasikia Mwafa amekuwa 45 miaka kaa 3 hivi.
Yeah. Alafu sasa hii ya calves, kwa nini mse ufanyaga?
Calf. Unajua eh.
Unafanyaga hivi, alafu unafanya kwa umezipoint pamoja, alafu kwa umezipoint hivi.
Hizo kama huyo trainer wako anakufanyisha hivyo, hapo anakuenjoy man.
Hizo si ndio zifanya last week sikuwa naweza kutembea.
Yeah. Eh, anakuenjoy juu positioning ya mguu kwa ama vidole kwa hiyo nini changes nothing.
Kwa zinachoma.
Calf inatrainiwanga in two positions. Hii yenye nimeketi sahi na kama nimesimama.
Yeah.
Juu kuna gastroc na kuna soleus. Eh, kuna hii muscle kubwa ya calf hapa nyuma na kuna ile yenye inatokanga imetoka kwa Achilles imeingia chini ya hiyo. Yenye unafaa uitrain ndio ikuwe kubwa ndio isukume hizi zingine ndio calf ikuwe kubwa. Simple. Kuna moja inatrainiwa time umesimama, either upige madonkey calf ama upige ma leg press calf raises ama upige maybe standing dumbbell calf raises. Na kuna saa yenye unafaa ufanye ukiwa seated. So una mashini, kama hamna mashini unaekeleanga either dumbbells hapa hivi unaifanya kama umekanyaga plate. Ama weight unaweza ekelea ma plates tu hivi uzifanye tu ikiwa hapo. Calf unasukumanga juu, una hold 1 2, then unateremka na 3 seconds. Then hapa chini pia una hold 1 2. Unaona? So with calf una hold hapo juu na chini.
'Cause hiyo nifanyisha hivyo mu hold na hizo choma kabisa. So the only thing inakuwaga ni lazima nizifanye zikiwa 30.
Eh, alafu sa
So nitadu hii straight, alafu anipikishe hii straight, alafu anipikishe hii, alafu sasa ndio niachilie. Last week sasa za kuambia niko nashindwa kutembea.
Eh, unajua
So sijui kama ni juu ya intensity, sijui kama saa ni juu intensity,
ni intense. Hiyo volume pia unapiga ni mob, lakini basically mtu huumwa kwa sababu ile damage umecause hapo. So intensity iko sawa.
Yeah. Simaanisha basi inawaka juu as long as,
Eh, iko sawa eh. Ile kitu unaweza mshow tu asishinde akikwambia ufanye fanye malaps hivi. Hiyo kuposition hainanga difference, haina maana.
oh, so unaweza ichapa tu straight.
As long as umeketi ni the same thing tu unafanya, ni the same muscle. Yeah.
Oh, okay.
Ni kama ukibadilisha hizo maposition ni kama kufanya tu hivi, kuiangalia kutoka kwa hii angle ama kuiangalia hivi. Changes nothing. Still the same muscle.
Oh, but it's still so it's like the fact more assume na do 10 10 10, it's just like I'm doing 30 30 30.
Tuseme sasa kama inakuanga ni seated, hiyo ni 30 umefanya. 30 reps is a good number.
Yeah.
Yeah.
Kuzaikuwage si sita tushafanya once.
Alafu calf unajua sasa wanataka kuifanya either heavy ama high rep. Calf inataka a blend of both. Fanya ndio ka heavy and then punguza reps. Enda to failure. Yeah.
Calf unafaa uifanye mpaka mahali penye sasa unashindwa kuinua hivi. Alafu sasa mtu anakusaidia, anainua juu, anaachilia, wewe una resist. Those are four steps. Bro, hizo zinakuwa uchungu. Hizo zinakuwa uchungu, unasikia ni kazi zinakurarua calf. Yeah.
Okay.
Calf haifai kufanywa volume pia mob juu. Hebu imagine steps ngapi unapiganga kwa siku. You know, with every step calf yako inakuwa activated.
Oh, okay.
So hizo ni reps tu, hizo ni reps tu, hizo ni reps unapiga.
Oh, hiyo kutembea tembea.
So kupiga pia high rep kwa calf na unapiga sijui ka weight kadogo, hai make sense.
Yeah. Oh.
But if weight yako ni heavy, ina make sense.
Yeah, 'cause muzi tandikaga mpaka inabidi natoka kwa
Kitu utafanya, hebu track kama inawaka, unaona? Mi sipendi, siku hizi sipendi kutrash strategies za watu tu outright tu hivi. Na ulizanga msee, ina work? Is it working for you? Well, ka ina work for you, well and good, keep working on it, eh. Hata ukiniambia unapiga set sita sita, ina work for you, bas endelea hivyo hivyo tu.
Okay.
Mimi yangu for two sets na one set ina work for me perfectly. Yeah.
Oh, two sets na one set. Okay. 'Cause mi sasa siku hizi nimekam nikazoea nikiwa na, 'cause 3 days, mostly on average nikienda four times a week itakuwa three niko na trainer, one niko solo. Sia solo mwendaga kutest vitu sija test. So tuseme kama alikuwa nanifanya na lift 50, nitaenda kutry 60. Sasa nikido 60 sitado sets zote nne, najua tatry kudo tatu, mostly mu fail by ya pili, afu I move on to the next thing. So I end up doing like najipush a little bit higher than ile kitu alikuwa nanifanyisha, so nacheki.
Heavier. Yeah.
So kama hata hiyo nini, sa vile nilikuwa nasema inaitwa nini ile ya
Dumbbell curl.
Preacher.
Au preacher curl, yeah.
yeah, hiyo preacher. So hiyo preacher utapata ye by time aliniacha ni 15, nikienda peke yangu ndo nikaweza kudo 25 peke yangu, acheki. Kwa sasa nimejipush to 20, nika struggle na 20, nikafika 25, nika notice 25 siwezi fika kuzmuduigi 10 reps nashindwa. So najua hapa sasa, yeah. So nakuaga ni hiyo.
Ah. Iko sawa. Na hauwezi work vile trainer atakuwa na yeye the 4 days.
Isa waga ndio tu ego tu, nataka tu at least siku yangu moja ile tu najifanyia tu vitu zangu.
Iko sawa, iko fair enough. Wewe unajua wewe uko hapo for lifestyle. Wewe uko unaweza yako iko allowed kuwa na hiyo play kidogo. Iko sawa, it's okay.
Oh, hiyo yenyu ya nini ndo lazima trainer.
Hey, professional bodybuilding. Wewe unaona kama mimi siko kwa gym, Desmond hawezi train. Anasemanga wacha hiyo session ikae. Kwanza leg day. Kama siko kwa gym Friday ataniambia wacha ikae. Wacha hata nipumzike.
Yeah.
Mimi kama siendi leg day yangu hood gym, wacha ikae, sipigi. Yeah.
Okay.
Wacha ikae tu. Because naweza ipiga mi mwenyewe, sitapiga poa. Unaona? But nikitafuta msee, kaa last week vile nilitoka Nakuru, nilipiga leg day ya kwanza Smart Gym after a year and a month. Sijai piga leg day Smart Gym for a very long time. Leg day zangu zote zimekuwa hood gym. But nilitrainiwa na one of the most lethal trainers mwenye nimetrain, Desmond. Bro, ile uchungu nasikianga tu hood gym nilisikia pia hapo. In fact hata nilicramp pia huko Smart Gyms. Nikamwambia, yes, unaonanga ndio maana huwa nachelewa kuja kukutrain Monday juu mi cramp almost 40 minutes. Yeah.
Oh, okay.
Juu endelea tu.
Na, Oh, hata niko na nini na sasa nini, nyinyi sasa ka professional bodybuilders, eh?
Yes.
Nyutaka compete at what stage? 'Cause compete nale wasi wa states na nini si ni impossible, 'cause au si sasa wanatumia ma vitu zingine zile nyi hata mjui zina exist.
Ah, say man wako above the roof. Though sahi as we speak, I'll be honest with you, natumia kila kitu yenye wanatumia. Maybe mapeptides zingine kama kina retatrutide bado sijazipata, but niko na tirzepatide, niko na semaglutide, niko nazo sana mingi sana kwa nyumba. Retatrutide ndio nasikia sahii wanasifia juu wanasema hiyo haisuppress appetite, haileti zile ma side effects za hizo zingine mbili. Well, ina suppress appetite juu hiyo ndio kazi yake. But most of the products sahii wanatumia, natumia. Hata IGF-1 nilianza kudunga kwa, nilidunga jana kwa tricep. Because IGF-1 inakuanga ni ya site enhancement. It's a growth factor.
Yeah.
Insulin like growth factor. Nataka nione within the next like 2-3 months vile nitafare on, kwa sababu nimenotice tricep zangu zinazidi kupungua in size. Kwa sababu with this injury ya elbow, elbow yangu saa hii, kuna time, hiyo time nilikuwa Nakuru, nilihepa juu sikuwa naweza kutumia hii mkono. It was totally, hata kukula, nilikuwa nakula ina hii mkono, hata kuikunja pasta hapa iko inakunjika. So tricep imeshorten sana na it's like I need a physio session sijui almost every day ama every other day sasa ndio ilengthen.
Afu nyi mnakaa mnajuaga hizo vitu.
Yeah.
Mnajuaga hizo vitu za nini? 'Cause I think nishaionaga msee hapo inaitwa nini hiyo Next Gen, alikuwa sijui ana watch mse fulani professional wa States, kacheki akisema, "Eh, huyu mse ana need kuwork on sijui what."
Yeah.
Mi nikiangalia naona mse iko sawa. So the same thing unaniambia saizi, nikikuangalia mi naona uko sawa, but wewe unasema
Okay. No, kuna kuanga na hiyo balance of structure inakosa. Nikikuangalia hivi nitajua ni wapi una lag. So mi kitu yangu yenye inakuwa imebaki ni mkono tu. Na hii mkono sasa sijui itabidi watu wakubali tu vile iko tu. Waache kushinda wakinisumbua. Sasa inafika time naipush sana juu nataka igrow. Sasa tena elbow inaumia, tendons zinaumia, zina shorten, zina nigwara gwara huku chini, nasikia pain. Siwezi hata brush meno, man.
Na hiyo ni right hand peke yake ama zote?
Right hand the dominant. So I now have to teach myself kubrush meno na hii. Man, shughuli kuwai pass na hii ingine bana. Bro, ushaijaribu kuchange mkono na wai pass na?
Una feel like
Eh, hiyo ni hard.
Hiyo una feel ni kama ni msee mwingine.
'Cause tayari 'cause kitu pia ukatiaga na nini ni nyiyo jo, I don't know kama umezoea, but mi kitu nikatiaga ni siku hizi hata nikishika sabuni na feel ni kama sifiki pale niko nafika before.
Ah, hiyo ni kawaida, hiyo nishazoea.
Wacheki. So ukiniambia pia itafika time haga na worry juu ya haga.
Sasa ikifika una worry, inabidi utafute zile mani za kuoga mrefu. Sasa kama saa yuko na mgongo hivi, ukimaliza unaiteremsha huku chini kwa scrub, sasa unamaliza.
Na kama unamalizana nayo oh, inabidi, oh, okay.
Unamaliza la. Hiyo ni kawaida, eh. So last week nimetrain hapo Smart Gym. Na huyu jamaa amenipush vizuri sana. Saa zingine inakuanga ni kaa ni exam unafanya. I am yet to be given such an exam by Wallace. But basically anafaa niite ni mtrain. Ama maybe yeye wakiwa na wife wake, juu ndio trainers wangu. Na I don't prefer to call them trainers. Nawaitanga coaches because they coach me beyond hapo kwa gym. We also talk on a personal level na pia nutrition and everything. But maybe siku moja but kuna siku alikuwa amesuggest ni mtrain. So I think alikuwa anataka tu kufanya, though yeye huona nikitrain watu online anasema kuna kitu ulifanya hapo, maybe hiyo utachange, fanya hivi na hivi, anani correct tu pole pole. Yeah.
Na sasa ndo nakuole.
Sasa Desmond alini train leg day, bro. Niliteseka, man.
So wewe unamtrainingi na pia nakutrain?
Desmond ni student wangu na ni athlete wangu. I prefer to call him my athlete. Sasa mimi workout sessions zake zote ni mimi na oversee na mtrain. Mimi nasemanga mi train watu wanne. Four people. Hao ndio wanaweza niita trainer wao. Wife, digital strategist wangu. Na niko na sasa Desmond na Freddy. Hao ni trainers wawili wenye nikipata wateja na wasukumianga. Kwa sababu sasa mimi sio hiyo mambo ya personal training, it's not according to Gachau's plan. Na kama haiko kwa plan, hiyo pesa wacha ikae, mtu mwingine akule. Yeah. Because I know they'll get the job done.
Oh.
Yeah. In fact hata ukikuja ati nikutrain mimi, nitakwambia kwanza pitia kwa mikono yao, then time unataka nikutrain utaniambia.
Yeah. Okay.
Yeah. Sasa unasikianga nakwambianga hadi wa leo mimi I never charge people to train, na ni free tu. Uliza hata kina Enoch. Yeah, naambianga kujeni gym, hata gym nitawalipia, ni wa train na mwende tu. If that means something to you, then that's all there is to experience.
Yes. Na sasa kwa msika wewe hiyo nini kama vile unasema hiyo mkono moja ime, yeah.
Imebeat kabisa, bro.
So kama imebeat na bado unatry kuwa professional, what happens?
Nimeipush sana. Nimeipush, eh. Hiyo sasa tuliamua ni push hii mkono yenye naweza load weight vizuri bila wasiwasi, ni load weight kabisa. And then zile poses zenye naitishwa, maybe kama ni side chest ama side tricep, nitakuwa na display hii mkono. Pale pesa nitakuwa na niko ni pale kwa double bicep.
Double ni hii ya kufanya hivi.
Sasa hiyo lazima judges wakikuwa keen wataona. Wakikuwa keen wataona huyu msee anakosa balance ya structure. Yeah. But ujue judges pia, kama ni judge hakujui poa, pia kuspot hizo mistakes inakuanga ni hard kiasi.
Oh.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause si ati zimeachana kabisa.
Sasa hizo mistakes wanataka kuziangalia vizuri time yenye mmetie na wana decide winner ni nani. Sasa hapo ndio wanaanzanga kuwa down mark. Akuangalia na ule jamaa kweli ile tricep yake ni ndogo, toa mark moja hapo. Na ule msee calf yake inatoshana sijui nini, ngoa marks ndio wapate winner. Yeah.
So hii compete professionally ni kucompete locally ama what's the deal?
Well, for the longest time I compete locally. Nimeishi kunyoroshwa. I'm used to it. Sasa nataka nione kaa huko nje naweza conquer. So next year, the reason why nimesema nakula kila kitu yenye athletes wa huko nje wanakula wa US, because I'm taking growth hormone at the moment, na abuse insulin, na abuse IGF-1, na abuse hizi ma drugs zote zenye wana abuse hawa majamaa. Testosterone sahi siko on cycle. I'm running like 1.5 grams of testosterone weekly. Na sasa hizo kina insulin, growth hormone na IGF-1. Sasa hizi supplements zingine za kawaida.
So sahii nataka kucut down on bodybuilding kiasi. Niache kugo hard sana juu naona man ni kama pia mwili inaniambia slow down. Juu saa elbow nimeumia the whole week, nikienda home inaanza kurecover. Kidogo kidogo nishairudisha jikoni tena. Juu sasa nasema Gachau utengeneza hiyo mkono, naambia sawa nitapiga, but you know every rep nasikianga tu pain. Navumilia pain, but inafika time siwezi vumilia hiyo pain anymore. Yeah. But najipush nonetheless. Hakunanga ati sijui kama nilienda Nakuru ule Daudi yako na kamkono kake kamefika hapa, alafu tu vidole tuko hapa hivi. Jamaa deadlift kilo 200 hapo 240 vizuri. Then wase watapeana excuse gani? Wewe uko na mikono zote mbili ni kuumia zimeumia tu. Ndio vuruge weight, hakuna excuse.
Yeah.
Si ndio?
Nini gani ulikuwa unasema ukiitumia like, hata mood iko chini kabisa? But hii ulikuwa unasema ni when or during competition.
Ani hiyo time ya compare. Time ya compare nayo hata ukiniita podcast naweza kuambia mazishi utulie tu ni compete man. Ya time ya compare tunakuanga hatuna energy, hatuna mood, hatuna anything. We just empty shells walking. Unaangalia msee hivi into his eyes, you see no, there's no one home hapo hivi. Msee hayuko, yani yako tu ana count down hizo masiku tu ziishe tu uende game. Yeah, juu tunakuwa tumeteseka mbaya. Imagine sasa hivi vile nimezoea kukula kula kila wakati, then nianze kujistarve.
Yeah, inakuwa ni tricky.
Inakuwa ni tricky bro. Inakuwa ni kama vile sasa unaona vile ulifeel ukiwa low on energy. Na feeling hivyo throughout. Yeah.
Okay. But sasa nini, how long would you need to kufanya hiyo mkono ipone ndio uweze saa kuitrain?
Hii mkono I was thinking nichukue a break from the gym for a whole month. Ndio nione tu how recovery yake itakuwa aje, and then sessions za physio nizifanye zikuwe kama mbili weekly. Inaenda na finyo ilengthen hiyo tendon ya hii mkono na muscle pia iache kushorten. Na pia niipulize na mapeptides. Kama saa hii nadunganga BPC 157 TB 500 hapa kwa elbow. Just under the skin. Before nilale naichunanga nadunga hapo kila siku. Imenisaidia. Juu basically hizo drugs, hizo peptides zinakuwa za kupunguza inflammation. So anytime your body is free from inflammation, recovery na self healing nini ability inaendanga inakuwa iko juu.
Yeah.
Yeah. So hiyo Wolverine TB 500 BPC 157 inakuwa ni combination poa sana ya peptides. Yeah. Basically zinakuwa ni anti-inflammatory peptides. Zinasaidianga kwanza joints zina heal haraka sana. Vile wasa wanasemanga sijui anaumwa na magoti, sijui anafanya nini. When that combination walks into the room, bye bye to pain ya magoti, pain ya elbow, pain ya shoulder, pain ya kila mahali. Msee, hadi tumbo, hiyo comfort ya gut yako ina improve hadi hiyo.
Oh, okay.
Because hiyo BPC inaitwa body protection compound. Actually inakuwa ni compound inasecretiwa kwa walls za gut yako. So wanaendanga wakaiharvest, wakaunda synthetic version yake na wakaanza kuwekea wase direct. It's one of the wellness peptides yenye if msee angeniuliza leo Gachau, tuseme Mwafreeka uniambie Gachau nimeanza gym nataka nijioptimize.
Oh.
Nikuwe like niko best kabisa. Nini na nini naweza tumia? So nitakuja nikwambie testosterone kwanza. Tumia kama 250 mg per week. Unaona? Then tuisikizie kama ina optimize or not. Kama iko optimize tunaenda 350 mg. Alafu tuna maintain hapo tuone vile iko. Hapo the only thing tutawatch ni estrogen yako. Na either uso ama mood yako itatuambia tu. Kitu kingine mtu anafaa kuoptimize ni hiyo growth hormone. Human growth hormone. Na kuna wazee wamejua hiyo siri. Kuna watu wamejua hiyo siri na it's very good kwa sababu even growth hormone hadi kuslow aging. Ina slow hadi aging. Then ukianza kutumia growth hormone hata makucha zako una noticingi unazicut frequently. Nywele unaicut frequently kwa sababu mwili yako iko kila kitu ina grow bro.
Oh, kila kitu na grow. Hiyo si ndio nani nachikigi kuna susemaga watu wakisifu Messi, hiyo ndio wagena come up.
Messi alikuwa anakula growth hormone.
Nasemekana shona hiyo mguu yake, shona golwaga iko like mguu iko Messi, ushaangalia mguu iko.
Juu alikuwa na ile alikuwa developed. Unajua Messi alikuwa na hiyo kashida akiwa mtoto, alikuwa na hiyo kuto grow, stunted growth.
Ya shida ya growth. Yeah.
Yeah.
So alikuwa prescribed growth hormone tangu akiwa mtoto mdogo. What you don't know about that, hiyo ni advantage. Hata sahii nikaweza taka kuoptimize ile kipi yangu, siko 7 years. Niamue tu ni invest na growth hormone tu vizuri. Kuna ile yenye ana produce juu watu huyu produce mob sana. Alafu uioptimize muongezee. Juu sasa siwezi muongezea ma testosterone.
Yeah.
Yeah. Anaweza kuwa 7, 8, 9 years down the line. Anaweza kuwa mtu yako na structures zingine insane. Kama ni kupush, mimi natakanga kuwe skate, apige skating. Anza na roller skating alafu nitam switch kwa ice skating. Na ule boy every time before I enter bed, Nikimwambia zime TV na kujanga, namwambia, namhug, namshika hivi, namwambia, "Do you know you'll be a world champion of skating? Do you think about it? Will you dream about it?" Nakuwa namuweka tu, nikimhypnotize tu pole pole, mpaka juzi niliona ananiambia, "Daddy, you said I'll be a world champion of skating by the time I'm 14 years." Kaambia, "Yes." "I will have a lot of million dollars." Kaambia, "Yes, of course." Kaambia, "Will you buy a car?" "Yeah." "Which car will you buy?" "A Ferrari." Hiyo tayari ashaijua. Hiyo ni kitu nakuwa nikihypnotize nayo kila siku, kila siku, yani right before bed nataka ingie paka kwa subconscious yake. Yeah. That's how you do it na watoto.
Okay. Why skating?
Pole pole. Eh?
Why skating? Ni kitu analike kama ni wewe una like?
Skating. Alikuwa anafanya vitu tatu: soka, skating na swimming. But sasa swimming ni seasonal sana kulingana na weather. So nikamuuliza, "Unataka soka ama skating?" Akaniambia skating. So nilimtafutia coach, kamtafutia speed boots. Sahii tuko kazi. So anafanyiwa personal training ya skating four times a week.
Oh, okay.
Yeah.
Akitoka chuo.
Akitoka chuo every Monday, every Thursday na Sato na Sunday. Sato huwa ana skate 15 kilometers. Mtu wa 7 years.
Oh.
Huwa jua kuskate 15 kilometers mtu wa 7 years?
Damn. That's crazy.
Yeah. Unaletanga videos huko kwa mlima amelemewa kuskate, bro, anashikanga tu hapa nyuma hivi kwa hip, anasukumwa tu. Yeah. Walipo atapumzikia naambiwa endelea kusukuma hizo skates. Alafu sawa maboi wakienda hivi au wanarudi, lakini watoto wadogo wanaekangwa kwa kagari, wanarudishwa penye tulianzia. So nikaweza taka mtu huyu akuwe ni muoptimize growth hormone. Same thing na Messi alifanyiwa. Same thing na yenye na keep hawa say bado wako kwa game bado, kina Cristiano, kina nani. Yeah, vile tu niliwaambia last time, your favorite actor ako on steroids na ako on peptides. Your favorite footballer pia ako hivyo hivyo tu. Sijuzi uliona Barcelona waliexposiwa na hizi siku hizi vijana hao wengi wanacheza wakiwa wamefunga ka bandage kwa mkono.
Yeah.
Si ndio? Chini ya hiyo bandage kunakuwa na patch. Hiyo patch iko na drugs.
Oh.
Drugs zenye zinaabsorbiwa intradermal. Bro, naweza weka hiyo drug nikiwa right before niingie kwa uwanja. By the time natoka kwa uwanja, nikimaliza tu hivi, si unaonanga wanafunguanga hata Lamine kale kaboy kanaitwa Lamine.
Hivi.
Si hata kalikuwa nayo juzi. Eh.
Oh, yeah, kusina chikigilamin.
Chunguza watu wa Barcelona wanachezanga na tu bandage kwa mkono funny funny. Unaweza ona msee amefungwa bandage hapa ama hapa kwa bicep ama wapi. Eh, juu pia haitakangi place ina sweat pia sana. So hiyo inakuwa ni drugs wana administer. Una imagine uko kwa kiwanja, una play, unararua muscle zako huko hivi na una recover in real time. Na design yenye ukitoka hapo upeane mkojo itakuwa detected.
Oh.
Oh, 'cause yeah, I was nilikuwa nikuuliza if it's not detected.
Drugs intradermal huwa zinaabsorbiwa na zina metaboliziwa haraka sana.
Unaona hiyo mguu ya Messi jo.
Eh. Hii mguu imeweza sana.
Ni kama socks ndio inaimaintain huko
Unaona?
Eh, bana.
ndani.
Msoga na mguu ingine ya bodybuilder jo. Na ni vile Messi ni sio time ndo nilinotisigi like vile nisikia jo story za growth hormones. Kuso kuna wasa walikuwa wanazusha wanasema that growth hormones ilimpatia unfair advantages. Najua.
Hakuna. Mi naambianga wasee, enda ukule hiyo growth hormone uone kama utakuwa na hiyo advantage.
Yeah. Yeah.
By the end of the day ni work ethic yako. We jiulize, mbona mi nakula growth hormone, nakula insulin, nakula IGF-1 na sitoshani wasee wako US, hata siwezi enda kujaribu kucheza nao? Kwa sababu work ethic yao sasa iko different. Mimi, as much as I call myself a professional bodybuilder, hata siko completely professional.
Si ati meals.
Hata hapa Kenya sidhani tuko na any professional bodybuilder mwenye ni 100%.
Yeah.
You professional bodybuilder, kama hiyo ndio kazi yangu, inakuwa ni kwenda gym, kurudi kwa nyumba, kukula, kucheza PS the whole day na kulala. Kesho yake hivyo, gym, kukula, PS na kulala. Hebu angalia kina Cbum, angalia kina Derek Lunsford, angalia the most successful bodybuilders. Wanakuanga gym, wako home wakicheza tu video games tu hivi na wanalala. That's their job yani. Mi bado nitapiga consultation. Kama before nikuja hapa nimeunda meal plan. Jana niliunda meal plan sijui mbili. Nitaenda sijui ni train watu kwa gym. As in niko na shughuli zingine outside bodybuilding zenye zinaniambia yenyewe hata kama unasema ni professional, wewe ni professional wa Kenya. You're not fully professional compared to us wengine. Ukaweza niweka in a position where unanilipa kama 500K to 1M.
Yes.
Ile ndio yenye najua inaweza ni sustain vizuri throughout a month, nifanye shughuli zangu vizuri vizuri kabisa. Ati kazi kuange tu ni kukula na kuinua weights na kulala. Bro, unaweza weka masaa ingine. I'll make it my job to eat. But sasa unapatanga masaa ya kukula imefika, but niko na consultation. Masaa inasonga na 1 hour. Ita affect ile even badala ya 5 meals nashtukia nimekula 4 meals. Professional bodybuilder ananga hiyo. Yeye masaa yake ya kukula ni masaa yake ya kukula.
Na sa mtu kawe carbs per day wokula how much
Carbs wanasukuma kama grams 3 hivi.
per day? Oh, okay. Na si kuna time ukisema ni kama rice 300 grams.
Sasa hiyo 300 rice, every 100, every 100 grams ya rice inakuanga na 28 grams za carbs.
Iko broken down.
So ukitaka kula 300 za rice, utachukua 300 divide by 28. Yeah. So sio inakupatia kitu kama
300, just maybe 11.
tuseme 10. So tuseme lazima nikule rice kaa kilo mzima. Yeah.
Kila siku.
1050 grams za rice, eh. So lazima nikule meals kaa nne za 350, 350, hizo meals tatu za 350.
Damn.
Yeah.
So budget ya
Ama kama saa shida inakuwa pia tumbo inakuwa kubwa sana.
yeah.
Ikaa saa hii ukiniangalia kama saa hii vile na bulk, niko na tumbo bigi sana, man. Hata watu hushinda wakiniuliza, "Gachau, abs ziko wapi? Sijui saa hii uko na kitambi." Sina bulk, yeah. Mimi kazi yangu si kuunda abs.
Vile mnacheki jo, tumekuwa pia joined by the gym bro, Mr.
Gym bro.
Rapcha. Rapcha alianzaga kwenda gym kabla sisi jo.
Eh?
Ah, mi nimekuwa on and off. You guy, nilianza na ile ya mawe na gidare, you guy.
Yeah.
Nikaona muscle nini, bicep ya left inafura ya right. Gachau usinajua za mawe.
Ndio hivyo, eh. Haziko standard.
Unapataga mawe imenyeshewa, so moja imenyonya maji na ingine.
Yeah.
Ile siku kumerain inabidi mnaanika mawe kama.
Zikauke kwanza.
Oh, gym apparatus.
So nimekuwaga tu on and off. Lakini hii mwaka sija train. Nimetrain I think one month.
Yeah. Okay. So tuko tunabonga juu ya meal plans, eh? Aziz, juu ya dishi.
Yeah.
So kunasema, well, so ni 1 kg of rice per day.
1 kg of rice a day gets me my zile goals zangu za carbohydrates vizuri sana.
Na ugali?
Ugali wa skuli, man. Hiyo swali hata niliulizwa na msee kwa DMs, kwa comments jana ama leo.
Yes.
Yeah, nikamwambia mimi, okay, ni leo nilipost video ya mtu akikula rice asubuhi. Akauliza, "Mbona utakangi tukule ugali?" Man, hii kitu nitairudia mpaka watu watachoka tu na mimi. Ugali to me is more symbolic than a food, bana.
Yeah.
Ushaisikia corn huko US inatumika kufanya nini? Kufatten cows. Ehe.
So haina carbs enough ama?
Haikuwa meant for human consumption, man.
Haina carbohydrates.
Iko na macarbs ndio, inakuwa na kaa 68 grams of carbs per 100 grams serving. Lakini that is not even a seafood. Ni food, ni GMO.
Na rice iko na how many?
Rice iko na 28. Hiyo ni food GMO, ni food, corn ni food imedevelopiwa like the last 100 or 200, watu waende wacheck ni how many years. Ni kitu haikuwa ina exist. So kitu imejengwa lazima ilikuja na kazi specific. So
Fattening.
Furisha mang'ombe sasa.
furisha mang'ombe, alafu inatumika kwa hii hizi ma corn syrup sasa.
Oh.
Unajua ma corn syrup zinatumika kufanya nini? Kufatten watu.
Buda, unajua ukisema hivyo watu wa Western, unajua hapa.
Yes, unajua na mcheki.
Unajua Kenya kuna region inaitwa Western.
Yeah. Kuna leka hapo.
Yeah.
Kuna Lakers hapa mwafu.
LA Lakers.
Sasa unajua shida wasee wanakuanga na hiyo emotional attachment na food.
Inafanya na
Yes.
Na that is an existential crisis. Juwezi niambia juu mimi ni mtu wa mlima nivuruge viazi mpaka kesho.
Yeah.
Na githeri.
Na githeri. Mimi hizo vitu siwezi kula bana. In fact, viazi vya githeri mimi nikule.
Ukulaki ka githeri? Ah, buda chorea hizo.
Siwezi.
Gatheri buda, vile gatheri wangakana donjo.
Siwezi guza githeri mala hata mnitandike siwezi. Hiyo kitu nimekula tangu nikiwa mtoto hadi high school, alafu niikule tena. Most of my, like half of my life or even more. Siwezi guza hiyo kitu tena. Ugali na huwa na compromise here and there kamoja kamoja. Kamoja kamoja, and it's very rare, ni mara kaa mbili kwa mwaka. Na hiyo ni ile kama time yenye, mostly time yenye nimeenda kula huko nje na hakuna any other option.
Ugali.
Ni ugali. Tukaa kuna kuwa na hizi base za fish. Na unapata ni ugali tu iko, hawapiki rice, hawapiki nini. But kaa kuna fish na kuna pikwa rice, nipe hiyo rice.
Oh.
Hiyo tunajuaga kama ni mjaka anaserve kwa tu, huyu si mmoja wetu. Huyu si
Si mmoja wetu ananiletea
Mimi yangu ni
tunajuaga tu
ugali.
personal.
sembe.
Yangu inakuanga personal.
Unajua hata nimeshangaa uende mahali uitishe samaki na mchele, unajua hata watu wanaweza shindwa.
Rice. In fact huko kwa Usumo mimi kula hivyo. Nikienda Big Fish West juu wao najua wanapikanga viazi na pia wanapika rice. Amenga tu nipe rice yangu tu na fish. Nikimaliza kuchambua ile fish, ile ka coconut kale ka nini kanakuanga fiti sana. But the Big Fish wanakuwa samaki moja hatari.
Mchele na samaki inachukuliwa kama insult kwa raia zinakulanga. Si uongo mzee.
Yeah.
Hapo nimekosea kabisa.
Because I think ni hiyo kitu tumesema. Juku umesema that ugali iko na 68 grams, eh? Za carbs, alafu rice,
400 gram. 28.
yani rice ni 28, ugali ni 68. So I think kwa mjaka fulani ulikoocha kuzana nidio nguvu, kuza anaenda kwa garden, anaenda kwa nini, so that there is that natural attachment to ugali, because now ugali inampatia carbs mob.
And that's why unapatanga sasa huko shags.
Hasa washags unawapatanga huko hivi hawaendangi gym. They just do manual work na wanakula kabisa. Na utawapata wameweka muscle.
Eh.
Yeah.
Now that's some functional muscle wanakuwa wameweka.
Yeah.
Mi huwa sisemi ati nimesema ugali isikuliwe.
Mm.
Wewe kama unapenda kula ugali, wewe kula tu. I have no problem with it. But mimi hiyo nayo siweki kwa mdomo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mi kama yangu hata si in terms of what it gives you or anything.
Eh?
Yangu
Eh.
Ugali hakuna kitu inakusaidia
inakuanga tu personal.
Ah, mi ugali kwangu najuanga ni kama dawa ya kulala.
nayo. Zero. Kila siku.
Nikistack tu ugali vizuri tu saa 2 usiku, by saa 3:30 samaliza news.
Yeah. Yeah, I think 'cause hiyo sugar nini, si ndio?
Sugar rush pia ina
Hiyo sugar rush.
Eh,
spike insulin yako, alafu ukispike insulin ikiwa juu unasikianga tu kulala tu kukaa tu.
eh, eh. Ugali waga hiyo, I think hiyo jioni familia mob mabuda wale upiga wera sembe wagena wakaa hiyo.
'Cause I think hata nilikuwa nasema kuna time nilikuwa nabonga na nani nikisema that mi niko sure Wajaka wengi, Waluhya wengi na Wakisii wengi wamededi waliokuwa na diabetes juu ya sembe.
Eh.
Ni juu ya sembe.
Mm,
'Cause utapata yuko na
I can assure you ni juu ya sembe.
mm,
diabetes, but sisi vile tuna respect ugali, we ni mgonjwa, kula ugali. So jua yuko na diabetes
mm,
Sasa unajua shida ya ugali ni moja, the higher the content of carbohydrates per 100 gram serving kwa kila food,
inakula sembe inaenda kwa Yesu.
mm,
the higher the insulin ina spike.
mm,
So trick inakuwa ku avoid hizo spikes. Hizo spikes si mzuri.
mm,
Every time you spike insulin,
Yeah.
mm, mm,
you become fat. Every time you spike insulin, you stop.
Yes, ndio ulituambia hiyo mtu anafaa kutumia ni berberine, eh?
mm,
Berberine inakusensitize fiti sana.
mm,
So hizo spikes za insulin pia nakuanga nikijaribu kuziavoid.
mm, mm,
So ma high carb foods ni very very nini. It's one of the ways ya kuavoid diabetes.
mm,
Juu diabetes inakuwa ni insensitivity to insulin.
Yes.
That's it. Alafu saa sembe man, sembe pia ni sasa vile umesema watu wanakula sembe ndio wapate nguvu, si ndio?
Yeah.
Sembe mimi najuanga ilikuwa inapeanwa kama unajua kitambo wasa wakuwa na visiagi. Ile maana 1900 tenye mkoloni alikam. Visiagi ni mkoloni alikuja nazo. Juu yeye pia ndiye alikuja na hiyo corn pia. Well, corn ilikuwa, mahindi ilikuwa before, si ati haikuwa. But yeye alileta strains zingine na akakam na kisiagi. Before si watu walikuwa wanapiga piga na ile.
Yeah.
And mostly watu walikuwa wanatengeneza uji sana na hayo.
Jenga zile.
It's like every tribe inakuanga na culture yake ya kutengeneza uji fermented. Na there's a way they do it. But sasa sembe hii kupika na hii unga fine yenye yani imesiagwa kabisa, imetolewa sijui endosperm, imetolewa nini, imetolewa hiyo kingozi kia nje inakaa white hivi. Hiyo technology imekam na wakoloni. Sasa Afrika walikuwa wanafurahi kwenda kufanya kazi kwa wakoloni. Juu walikuwa wanajua magedha lunch ni ugali bro. Nyinyi mnaenda mnasiaga ugali hapo hivi mnarudi shamba. Sasa mkikula ugali mnapata hiyo nguvu yenye mnataka kupata nguvu, mnaambiwa rudini shambani.
mhm,
Yeah. So it's also symbolic. Mi ugali huwa naiconsider kama food ilitumika kubeba watu akili vibaya.
mm, mm,
Pia mi sijai understand vile msee.
Hii ugali hata vile uliona juzi time yenye kina Ruto walikuwa wanatuchezea hapa, ni time yenye right before gava ya Ruto ingie. Ile time yenye kina Sifuna alikuwa anavaa sufuria wanaenda huko hivyo tao.
Yeah.
Hebu angalia the symbolism sasa behind that. Uliona mswakare na kivaa sufuria kwa kichwa.
Najuaga chakula.
Kando na Sifuna.
mm,
Na Sifuna ni paid actor.
mm, mm, mm.
Yeah. Uliona ati sijui msee anashuka. Zi, hiyo kitu watu wanavaa sufuria kwa kichwa ni watu wako kwa slums, watu wako kwa nini, watu wako kwa hizo.
Mm,
It's very symbolic.
mm,
It's very symbolic.
mm.
Yeah. So ugali huwa siichukulii lightly mimi.
Oh.
Nikionanga vitu ziko na symbolism, nakuanga keen sana kwa sababu man hizo zinakuanga ni vitu za kucondition ya watu, ati ni wewe hapo ndio uko ukae hapo hivi.
Mm, mm,
Wacha tuseme 100 grams za ugali ni like how many carbs?
Eh. Zinakuanga 68. 68 hapo.
Calories, how many calories?
Ah, hiyo labda tu Google. But roughly search kwa hiyo 70 times 4 to 80. Utaipata iko na kitu 3 310 hapo 320.
Oh, 310 nini. Na chapo moja for example calories.
Sasa chapo italingana. Kama hiyo clean shelf big yenye nimetoka kula saa hii man, hiyo lazima iko na calories kadhaa sana.
mm,
Considering pia inapikwa na hadi mafuta.
Inaweza kuwa imefika so 4.
Moja. Ah, yeah.
Yeah.
Jungano pia inakuanga na carbs mob per 100 gram serving. Inakuanga na like sijui 74.
Damn.
Na vile nani ameichafua hapa hivi.
Hapo ni watu unaona, hivyo ndio wase unaona jo.
That's why unaonanga wasa wanakuja wanakuambia anakula
Yeah.
Yeah.
rice, anakula chapo, anakula ngano. Anakula it's chapo, rice na beans.
mm,
Alafu anakuambia mazee sikati weight. Kuna jamaa aliniandikia that combination nikamwambia exactly juu hizo takataka unakula hapo hivi.
mm, mm,
Yeah.
'Cause hapo naweza sema mi hii kitambi yangu imekuja kata si of chapo na chapo na beans.
Mi ni mse wa CMB, chapati mbili, beans jo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa rapcha ugali yake na kanyama hivi sasa ni we ni chapo na beans.
Mm.
Yeah. So mi ni mse wa hivyo.
Ah, mi ni sembe na kanyama.
Yeah.
Ah, lakini uzuri sikulagi sembe kubwa.
Azio ilikuwa kitambo, saizi of course sitaki story za
Mi unajua uzuri yangu na sembe sikulagi kubwa.
Yeah.
Nakulaga ugali ndogo, mboga mob.
Alafu sembe inakuanga a very bland food.
Mm.
Ushaiweka tu sembe kwa mdomo peke yake ukaitafuna.
Exactly.
Mm.
Kwanza ukiika na sukuma hiyo ni jaba direct.
God.
Eh.
Za sembe.
Hiyo ni taxin.
Eh?
Sembe inakuanga inachukuanga taste.
Ah, we Gachau sare.
Inakuwa sikia, ona.
Mi sembe muskie ikiwa kavu waga tamu.
Sembe huwa inachukua hiyo taste ya hiyo kitu unakula nayo.
Eh.
Mm. Nakuanga bland.
Kama unaikula na nyama ita taste nyama hiyo siku.
Yeah. Si ndo sui
Eh.
Kama unaikula maharagwe
dip.
Eh.
kama unaikunywa na chai hiyo siku ita taste chai.
Mm.
Eh.
Mm.
That's another thing watu wanapenda sembe kwa sababu inakupatianga ako ka dopamine rush. Yani ka feel good.
Eh. Eh.
Mm. Mix tea heavier.
Oh, ai.
Yeah. 'Cause inakuwaga hivyo.
Hebu ngojeni we.
Sisi tunakuwaga sa hivi.
Unataka kuniambia mjai kula sembe dry ama?
Zi unaweza ikula but hainaga taste yake wagani kama
Well, tumekula lakini ina tastingi nini? Hainanga taste.
'Cause beef niko nayo na sembe.
Sinasikia inaonja kaskari fulani
Beef
Si hivyo sasa
ama ni
niko nayo.
we lazima usikie bro juu sasa imekucondition.
unga ndio tofauti?
Ako ka dopamine no una enjoy.
Yeah. Juu mi beef yangu na sembe ni it's uninspiring. Hivyo tu vile inakaa.
Haikai iko na ambition kwa life.
Na sikuwa na issues, sikuwa na issue na ati sikuwa nimefanya scientific research what should give me compared to rice ama vitu zingine.
Mm.
Ni hiyo tu personal, like ikiwa then you have very few minutes uikule kabla ikue baridi. Nacheki.
Yeah.
The way ina bonda bondo hapo hivyo sijui dakika mbili tatu ukiboil maji you're halfway there. It's uninspiring, haina taste. Kiko tu hapo.
Ila yeye imebonga kama oh, no, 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 no.
Na si not just me.
Kuna Mnigeria nilisikia akibonga hivyo you guy.
That's me si ati next to.
Yeah.
Ah, kuna Mnigeria ilikuwa tu online.
Yeah.
I think ilikuwa Twitter.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ametembea Kenya. Unajua huko kwao kuna fufu.
Mm.
Fufu pia inakaanga.
Sembe.
Oh, ile ni cassava ama?
Eh, so alioda mingi akasema hata hataki mboga.
Eh.
Anataka hiyo sembe. So alikuwa anaambia wa Nigeria wenzake, I was disappointed.
Eh.
My fellow.
Oh, me give me waru any day.
Eh. Yes.
I can boil it, I can fry it, I can roast it. Hata ikiwa tu hivyo tu kama ijafanyiwa anything and inspire to make something else.
Yeah.
But wewe niko sure.
Yaani sembe iko hapo tu. Ni sembe tu unaweza pika nayo.
Na sasa wewe kitu kama mashed potatoes.
Sembe.
Eh.
Mashed potatoes unaweza kula lakini saa shida yake ni moja.
Mm.
Bloating. Yaani nikikula tu hizo saa kazi ni kunyamba tu.
Mm.
Oh. Because me, I don't think mashed potatoes fanya na shuta. Mi waga ni beans jo.
Mm.
Lakini pia hiyo time potatoes zimefanya ni shoot ni
Hey, beans unipeleka shuta utaijua.
Mm.
ile time nilikuwa na prep game. Na hiyo time pia gut yetu ikuange fiti. But siku hizi naziogopanga tu but zikipikwa hapo home nachukua fork na dunga dunga kadhaa. Juu saa hizo viazi zikipikwa zinapikangwa mob na mtoto wangu ndio anaenda up kuzikula juu utapata mimi sikuli sana. Mama yake naye ako banned kukula kula hizo vitu. Yeah, yeye anafaa kula tu misheveve na nyama na mayai na avocado.
Mm.
But saa sembe kuna time naonanga ikipikwa na mtoto wangu anapenda sembe pia. Sembe ikipikwa,
Mm.
Mm.
yes kuwa anafurahi sana. Unaona vile kitambo yeye chapo ilikuwa inapikwa unafurahi.
Mm.
Kwake sasa ni sembe sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Chapo hata nikienda nazo zangu hapo home anaanga shughuli nazo.
Mm.
I think chapo siku hizi tumedemystify.
Mm.
Najua time yetu chapo ilikuwa it was different.
Rare.
Ndio ilikuwa imeland sasa.
Yeah.
It was a phenomenon.
Chapo you guy.
Unaona vile chapo iliintroduciwa huku hivi Afrika pole pole hivyo.
Mm.
So ujue time ya sembe pia ilikuwa hivyo pale time ya ma missionary walikuwa wanafika.
Mm.
Si ma missionary walifikanga wakatendereza watu na Biblia kidogo na religion, msahau mambo ya African spirituality, alafu mkoloni akakuja.
Mm.
Hivyo ndio pia sembe iliintroduciwa tu pole pole hivyo.
Mm. Najua siku hizi chapo haina value sana hata kwa watoi.
So
Raya zangu hazichangamkiagi chapo sana.
Yeah.
Hawana shughuli.
Pia mi wajuni yangu huchangamkia ugali more than chapo.
Eh, waga hawachangamkiagi. Eh.
Yeah.
Ah, kiona tu chapo hivi ako. Siku hizi anaipata per week iko hapo.
Yes, hii time. Hii time yetu ilikuwa rare jo.
Eh, alafu chuo saa ya break ndio wanauziwa.
Ilikuwa
Kuna watu wanauza hapo za shu.
yeah.
Unajua chapo siku hizi inapikwa tu kiraya tu kwa streets tu.
Kila mahali.
Mm.
Watu hii wanauziwa chapo za 15 bob mbao. So wamezikula mpaka imefika mahali ukibuy kwa keja